Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is already on the screen, 0727846930. That is my number. And this is our day. Yesterday, I missed our normal show. I give domestic workers a platform every weekday from Monday to Friday from 11 to 1 p.m. 11 a.m. to 1 p.m. They share experience from the ground. We learn. Tunaita hii show Eye Opener Show. Inachanganyikana na mshene kidogo, but in this show we laugh, we share, na tuko tu free. Kila mtu ako free kushare what she has. That is how we operate. Jicho Pevu anasema hello like mom, hello. Resha Mpoya anasema hello, good morning mom, morning, how are you? Ni kwa neema ya Mungu. Hi, hi. Karibu sana, karibu sana guys. You can tap the screen. We normally start once we have reached 2K likes. That is when we start the show. If you have a question, you can ask. So we have only 2 hours from now. And I want to remind people that this show is not a show where you come to explain your problem. I have the whole day. You can come to my inbox, you explain to me, I will just listen to you. For this show, it is specifically for sharing our experience. It is only 2 hours. Resha nako poa. Mari anasema hey like mom. Hi, hi. So I want to remind people kuwa ikiwa umemaliza contract yako enda nyumbani. I'm handling another case again. Mtu aliambiwa utakatiwa ticket, akakatiwa ticket fake, bado anaendelea kukaa. Those bosses, they are buying time. Wananunua masaa yenu so that you delay and your Iqama gets expired. You can't travel without active Iqama. So guys, once you are done with your contract, just go home. That is all I can tell you. And then those people wenye wako kwa shida, if you have a problem, before you start seeking for help, make sure you have the number of your boss, number of your sponsor, very important, number of your agent, number of your both agencies. So when you want to seek for help na umepata chance, maybe mtu amekupatia simu, ulikuwa umepokonywa, tumia simu vizuri ukitaja hata namba zao mabosi wako, namba ya agent wako, the better. Usikuje kutupatia content ya kusema uko na shida, you just trend without getting help. If you want to get help, make sure you give us clear details zenye zinaweza kufanya uweze kusaidika. Usikuje kufanya video for fun. Wakati uko na shida umechanganyikiwa, but make sure you give us clear details ili uweze kupata msaada. Don't die before trying. Yeah. So watu wa tap tap screen, tuendelee ndio tuweze kuendelea. Na wale wageni wenye wameenda kufanya kazi Gulf, change your attitude, just know it is 2 years na muendelee kufanya kazi. Jua it is 2 years. Ufanye kazi bila kukua na kusema oh, nataka kurudi, nataka kufanya nini. And then kuna wale watu wa kusema mimi nataka kubadilisha nyumba, mimi nataka kubadilisha nyumba. Things have changed. Wale wa kusema sema unabadilisha nyumba, you rather go back to your country because hata wa mabosses wanakataa mtu asichange nyumba. So lazima visa yako ikuwe cancelled ndio huyo boss aweze kupata mfanyikazi mwingine. Shina anasema the luck mom, karibu ni miss show leo. Good morning, morning. You are welcome dear. So hey, masaa imefika, naona 2K likes imefika tayari. Watu wapande kwa guest, you share your experience so that tukienda kumaliza show isiwe kila mtu anataka kuongea na hakuna masaa. Dina anasema hi mama yao, hi, how are you? So watu waanze kupanda kwa guest mapema, mapema ndio best.
I want to remind you kuwa ninauza mchele na sukari. Ninauza mchele ya Tanzania, mchele safi grade 1. Inaitwa Bishori Moshi. Iko na sweet aroma. If you want, you can just make your order. My number is on the screen, 0727 846 930. Naomi anasema morning mami, uko aje? Niko poa nashukuru. Kama unahitaji kufanyiwa shopping, kuna watu wenye waliacha watoto wadogo nyumbani, nunulia mtoto wako hata Cerelac. Niambie like mama, niangalie chakula ya mtoto hapa, hata cornflakes, aende akule nyumbani. I will do it for you. Like mama, may God continue blessing you for tunakupenda sana. Asante, nawapenda pia. By the way, we had many cases last week na cases zote zimeisha and I'm so happy. Watu wamerudi nyumbani wenye walikuwa na shida, they are already back home. Hebu leo msicheke, nauliza tena, ukipatana na Waiguru short wire, how do you deal with them? Jicho Pevu, utume request saizi utuambie huyo short wire yako anakaa aje. Panda hapa juu Jicho Pevu. Hiyo question niliona umeiuliza mpaka Facebook. Ako wapi huyu Jicho Pevu? Jicho Pevu, utume request saa hii saa hii. Sikuoni kwa nini? Ama akaunti yako umeweka private. Hebu tuma request. Tuma request ukuje hapa utuelezee wewe Waiguru wako anakukaliaje short wire. At least tuelewe. Maybe you are not the only one anadai na mtu kama huyo. Akaunti yako iko private. Si basi utume request. Nimeona kitu. Vipi amepost nini? Huyu ni nani amekuja na mshene hapa? Amepost nini? Mamu Ivan Chebet, good morning. Rice na sugar wauzaje? Love girl. Love girl, namba yangu ni 0727 846 930. Tafadhali kuja kwa inbox yangu alafu tuongee kuhusu biashara. Hapa na advertise tu, lakini mwenye ako serious atakuja kwa inbox. Ikiwa uko serious, people do come. If you want, come to my inbox. Namba yangu ni 0727 846 930. The reason why huwa sisemangi prices za mchele hapa na sukari ni kwa sababu scammers wanakujanga kuwatch show. So akiona kama tuseme mother ameuliza mambo ya mchele, anakuja kwa inbox yako anaanza kukuambia mi ni Lucky Mum, ninakuuzia mchele bei fulani, alafu atakuuzia upepo. That is why I'm very strict, like kama mtu anataka mchele anaweza kuja kwa inbox yangu, ndio maana napeana namba iko kwa screen. So huyo mwenye ako na mshene apande tu atueleze. Sisi tuko hapa, we want to learn. Ngoja sasa, huyu amesema kwanza tusimcheke, wacha atuelezee kunaendaje. Jicho Pevu, kunaendaje? Mambo?
Poa sana.
Hebu tuambie hiyo question yako nimeiona hadi Facebook niliiona. Last time watu walikucheka hapa, nikaiona Facebook.
Aliniambia nimpige.
Hebu tuambie kwani kunaendaje? Kwani ako aje?
Huyu Waiguru wangu ako hivi, si mnomal.
Mm. Mm.
Kuna waya moja haifikishi moto.
Mm.
Sasa venye aliniajiri nilipatana ako na mtoto pia tu kama yeye.
Mm.
Sasa akiona mtoto tu amelia hivi,
Mm.
anakuja anamchukua. Na hujui huyu mtoto pia yeye ni kiwete, ako na mashida tu, si mnaelewa mashida za huku.
Mm.
Sasa huyu Waiguru akikuja akichukua mtoto anaanza kumkagua kama umemfanyia kitu. Hadi siku ingine nikamuuliza, mbona unaangalianga mtoto hivyo?
Mm.
Na ni chakula tu huwa anamlisha, huwa hata simchange mimi.
Mm.
Sasa juzi juzi
Mm.
nikachoma kanguo kako hapa kakulala.
Kanani?
Kakulala ka Waiguru.
Mm.
Unajua alipiga nduru.
Ile ya serious ama tu Ya ku
Alipiga nduru akaita manini hao masista yake wakakuja wakajaa juu tunakaa kwa mama yake, lakini
Mm.
kuna kanyumba kake kando.
Mm.
Sasa venye walikuja wakauliza ni nini, sijui walikuwa nadhania nimempiga. Wakakuja wakaangalia, akasema angalieni nguo yangu ya kulala na bwanangu ndio anaipenda, ameichoma.
Ama utamwona anaona unamnyang'anya bwana yake na juu umechoma nguo.
Mi sijui mi sijui alidhania nini. Sasa kutoka hiyo siku
Mm.
hadi sahii aniongeleshi, anafunga kwenye analala, hata simfanyii kazi juu unajua tunafanyanga hii nyumba yake tu iko na karumu kamoja na huku kwingine tunafanya kwa mama yake.
Kwani mko wangapi? Kuna wafanyikazi wengine?
Eh, watu wawili. No mama, nasimbara nasimbara iwa kalimatba. Okay, poleni. Sasa
Mm.
tuko wafanyikazi watatu, mi nafanyia huyo Waiguru na hao wengine wanafanyia mama yake.
Mm.
Hey. Sasa si amefunga huko huwa hata simfanyii. Saa hizi niko na siku mbili aniongeleshi, aniletei mtoto, nimekaa tu. Juzi akanistaki kwa ofisi. Juzi alinistaki kwa ofisi ati sitaki kazi.
Mm. Na yeye ndiye amekufungia usifanye kazi.
Eh, ati sitaki kazi. Sasa unajua anafanya huku kwa mamake. Leo asubuhi nikauliza mama yake,
Mm.
juu sasa huyu msichana wako anitaki, nitafanya aje?
Mm.
Akaniambia ati ningojee juu unajua leo ni Alhamisi.
Mm.
Ati ningojee brother ya Waititu akuje tutaongea hiyo maneno.
Kwani ameolewa anakaa mpaka na mama yake pamoja?
Eh, unajua ameolewa na kijana huyu shosho.
Eh, mother in law sasa.
Eh, sasa unajua anafunga hata akiniona anapotea ngai.
Ama wewe ndiye anaona maybe anaweza kuwa anakuona short wire na wewe unamuona short.
Hey. Hapana, huyu juu niliuliza Muganda ako huku,
Mm.
nikamuuliza ule mfanyikazi alikuwa huku, alikuwa anaendelea aje na huyu?
Mm.
Akasema huyu anakuanga hivyo, akuangi amefikisha vizuri, hata wanamjua anakuanga hivyo.
Mm. Lakini hawezi kupiga, ni vitu hataki umfanyie.
Ni vitu hataki mfanyie. Unaona sasa ako kanguo sijui niende niambie Waititu tuendee nguo kama hiyo.
Na sasa ukisema anachukua mtoto anamwangalia, anataka kuona kama umetemea mtoto ama umemchuna. Anakagua mtoto on a serious note.
Hata uso anamkagua uso, nini hiyo chakula ilikuwa na nini umempea? Kai,
Huyo ni mama mwenye anapenda kusema ukweli, huyo ni mama mwenye anapenda mtoto wake.
nisimwache kucheka.
Wewe ndio uko na waya yako hujafikisha, sikudanganyi.
Kwa nini?
Na imagine unajua watu wanakwanga by the way, hao watu ni maracist kusema ukweli.
Eh,
Yaani anaona kama unaweza kuwa umechafua mtoto, umeguza mtoto na sumu.
eh,
Yaani tuseme tu wanapenda kazi yetu. Anakawanga vitu zingine, si ni mtoto anakawaa sana.
Lakini hata kama ni hivyo, mbona afunge kwenye nastahili kufanya kazi?
Si sasa anataka kukufu, si unajua kufukuza ya kuambii toka.
Ah, basi ningoje.
Ndio unasikia huyu anasema jicho, jicho pevu, wewe ndo mwenye makosa, sio lazima ulishe mtoto wake. Unasikia? Na mtoto akikaa njaa
Unajua,
eh?
unajua ukikosa naam,
Jicho pevu, mtoto ni first born
ni second born, lakini unajua huyu mtoto ako na shida zake. Alizaliwa kama hajafikisha, hayuko sawa.
na mtoto anatoshana aje?
Mtoto amefika ako na mwaka moja na nusu.
Na ni yeye anakwambianga chakula zenye unampea ama wewe tu unaamka unapika na unampea?
Yeye ndiye ananiambianga utampikia hii kesho kisha umlishe.
Kuna mtu anasema unarahisishiwa kazi
Ai, basi huyu ako na mambo zake, si umwambie wewe hutaki kumlishia mtoto. Sasa tutasema aje?
Nilimwambianga hivyo akapiga simu kusema ati sitaki mtoto.
We jicho pevu.
We, huyu ako na maneno yake.
Imagine unarahisishiwa kazi. Wacha mtu afunge rumu yake. Si hapo unafanya kazi kidogo, unaingia kwa rumu yako una relax.
Okay, utafanyia mama yake, nani atakulipa?
Eh, hiyo mi siwezani. Contract inasoma mtu mmoja. Kama hataki nifanye kazi kwake, ninakaa.
Si pia mi leo nimekaa tu, lakini nafanya huyu shosho tu juu hivyo ndivyo niliambiwa, unasaidia hawa wengine kazi juu unaosha tu room moja.
Jicho pevu, mi nimepanda hapa juu tu ni kujibu jibu moja tu.
Na
Wewe unafaa kufanyia huyo mama kazi na hataki kupea mtoto wake chakula na amefunga room yake hataki ufanye kazi. Si umwambie akurudishe kwa ofisi ama akurudishe nyumbani. Mambo ikae rahisi.
hataki
Na kitu ingine, mtoto wa Mwarabu si lazima umpee chakula. Wewe ukishapika chakula mwambie shosho, chakula ndio hii, kuja hapa umpee ama ukaa hapa nikimpea. Ndio kazi ikae rahisi kwako.
we, hataki juu nilimwambia juzi anirudishe, akakataa. Hataki, anataka tu anione kama zuzu tu.
Si ni sawa tu, lakini bora unapumzika.
Lakini si
Mimi hata sioni ni nini nakusumbua. Si upumzike tu, bora kulipa at the end of the
Jicho pevu,
Ndo
month.
Jicho pevu, unafanyia nani kazi?
maana nilikwambia si lazima ufanye kazi. Akifunga rumu yake wewe kaa chini. Bora akupee pesa yako mwisho wa mwezi. Akikataa kukupea, mwambie apige simu kwa ofisi muongee mkiwa na yeye pamoja hapo. Atarudi akuwe sawa kabisa.
Wacha nione venye hiyo ushoti wake venye itamfikisha.
Sasa huyo unajua hataki kuambia anakupenda.
Kwani unafanyia nani kazi?
Eh?
Unafanyia nani kazi?
Anafanyia Waiguru. Ni Waiguru.
Waiguru lakini anakaa kwa familia moja.
Sasa huyo Waiguru wa mtoto ama mshosho
Eh, Waiguru wa mtoto na anakaa kwa mother-in-law wake.
na mother in law ako na anakwambianga uende ufanye kazi kwa mother in law.
Hiyo ilikuwa pati yangu ya kazi nikitoka kwa ofisi nilikuwa nimeambiwa hivyo. Juu kwa huyu Waiguru kwenye unaosha tu ni choo moja na kwenye analala.
Sasa wewe ndio ulifanya makosa.
Huyu wacha tu asema hataki kupumzika.
Mbona
Imagine kwa unajua wa uzuri hiyo familia inamjua. Sio ni yeye anakulipa ama ni mzee.
ni mzee.
Sasa familia inamjua ni short wire. Sasa wewe sijui nini nakusumbua. Wewe fanya ile kazi utaonyeshwa kwa shosho kidogo, kwa sababu mzee hajasema hata kulipa. Mimi nikae wewe naweza furahia hata. Hata kuna mtu anasema pesa muhimu, mimi sitaki kujua.
Sasa basi ningoja venye.
Hiyo ni kwa neema anasema. Si mbona pesa?
Eh, jipe shughuli.
Sijui watu wengine.
Haya,
Okay, nitaona kama nitalipwa.
mwezi imeisha, umelipwa?
Nililipwa.
Sawa, tulia.
Sasa basi umekuja kutupima hapa ya
Imagine wewe jicho pevu uko tu sawa. Imagine unalipwa na bado unaendelea tu kucomplain. Mtu akikufanyia hivyo unafaa tu kunyamaza afanye zake. Wewe bora akupee pesa yako mwisho wa mwisho. Hivyo tu.
exactly. Kwa sababu
Sisi hapa tunalisha, unapika chakula ya mtoto na unamlisha na ashibe.
alafu mtu ana nini, watu wengine wanalia kazi mingi, wewe unalia kazi kidogo. Ni kama wewe uko na hiyo mentality kuwa ukiwa girlfriend lazima ufanye kazi.
Anataka afunjike mgongo, anataka afunjike mgongo ndio aone anafanya kazi.
Awacha akuja hapa kwangu, wacha akuja hapa kwangu.
Ameumia kweli. Mama Precious anasema jicho ni kama anapenda kazi.
Hardworking girl.
Understanding made. Wewe pumzika kwanza, wachana na huyo anti yako ni mzuri.
Huku tulikuja kusongesha masiku, si kumaliza kazi.
Hiyo Waiguru wako ni mzuri.
Acha nione
Si ndio nilikwambia jicho, jicho nilikwambia wewe ndio short wire kwa sababu unataka kufanya kazi mingi uchoke.
Guy, mshoti waya.
Wewe mwenyewe tulia. Bora hujaka bora
Cha basi nilale. Unajua imagine kutoka asubuhi na lala. Unajua mnacheka mnaona ni mchezo.
Si ulale.
lakini si uko sawa.
Ah, ulale jamani.
Kwani hautaki kulala?
Kwani wewe hutaki kulala kama mama?
Unaamka unakula unalala.
Wewe uko na ujinga, ningekuwa karibu na wewe ningekufinya kwa ukuta hadi ushangae.
Si hapo kuzuri sasa. Ama unataka uoshe nje, uoshe ukuta.
Kuna mtu amesema uende usaidie Phoebe kazi.
Hey. Ina sijai wala mojo.
We tulia, si lazima ufanye kazi eti sasa unateta eti kwa sababu umekaa sasa unaona vibaya. Mi nikaa huko, hey, kukaa kuzuri, bora end month wananipea pesa zangu. Mi sitaki kujua.
Mtu mwenye anasikia vibaya asikie vibaya na huko. Hai.
Amefunga rumu yake, unataka upite wapi uende kufanya usafi? Fanya penye unaona
Sasa unataka kuenda
We mama,
kunastahili kufanywa
kwa rumu yake kufanya
we
usafi.
nini?
mama, kama amefunga rumu yake na uko kwa shosho, we ingia jikoni, pika mayai saba, chukua kubusi mbili, chai glasi moja, kaa tu ukunywe polepole, ukunywe tu polepole, usiwe na haraka mpaka amke akupate unakula, ajue huyu mtu ndio ameamuka, ndio akufungulie rumu ufanye kazi.
Imagine na shosho ni mzuri ana maneno.
Usikie amekasirika, alichoma nguo ya sijui ni ya 5 rial. Ni kama alinunua 5 rial sasa ndio.
We unasema nyinyi mnasemanga hivyo, nyinyi mnasemanga hivyo.
Wewe unachoma nguo ya kulala na Waititu, si unataka Waititu?
Mimi kikombe ilianguka ikapasuka. Manze msichana alilia na ndio alikuwa aende kufanya harusi, alilia machozi, alilia mpaka ananiulizanga, unajua kikombe nilinunua pesa ngapi? Nikamuuliza ni ngapi nikulipe. Shosho akamwambia acha ujinga kusumbua mwingine, kwani hujawahi pasua kitu? Kidogo kidogo akavunja hii blender ya juisi.
Mimi niliambiwa ako kanguo ati kamekaa sana na ndio bwanake anapenda ako kanguo. We,
Huyo ako na vitu zake zenye hazikupendi. Ama maybe anataka akurudishe kwa ofisi, lakini ni kama maybe hivyo ndio amekuwa akifanyia wafanyikazi wake. Hiyo hata isikushtue. Bora hajakupea asikupige. Hata mtoto alafu inakaa ni ule
ai, mi haezi nipiga.
huyo ni mtu mwenye ako na discrimination. Yeye kama anajua kufanya kazi yake ajifanyie. Hata afunge hiyo room, yeye ndiye atashikwa na homa, sio wewe. Sasa utafanya nini?
Eh, wacha akae.
Lakini hizi marumu zao si lazima uoshe kila siku. Mimi hata ikichafuka asiponiambia ati nioshe, inakaa hivyo. Unapata ukiingia huko almost 2 months inaisha kabisa bila kuosha hiyo rumu yake, lakini ukiingia huko utapata matata. Anakwambia sugua, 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 ni chafu. Si wote wenye wanakwambia osha, osha.
Hata ni vizuri
Na ukipewa kama wewe sahii uko na kazi rahisi, hapo penye anaishi si kwake, labda anajenga, akijenga huko kwake ndio utaenda usugue mama, utachoka wewe. Wekanisha nguvu mazi.
Ni kweli ile story ya kuchoma nguo vile umesema hivi. Kuna msichana alinireach out akaniambia like mama, nimechoma top, alichoma top ya mtoto hiyo kanzu, ndio akaniambia sasa like mama, mimi nataka kutupa.
Mm,
Nikamwambia sasa utatupa aje kama kuna kamera utafanya aje, unatupa aje? Nikamwambia fanya hivi, wewe ambia bosi wako saa ingine ni pasi imeharibika.
mm,
Wewe ambia bosi wako usiogope. Kwa sababu unajua kuna watu wengine saa ingine unapata hizo top ni kidogo chache. Alafu ukipotea ni wewe utaulizwa.
mm.
Nikamwambia wewe ambia wewe wako, mwambie tu imechomeka mapema, umripoti mapema. Na kusema kweli alimwambia huyo Waiguru akamwambia hiyo pasi kama imeharibika na the same same thing, akachukua hiyo pasi akaenda kununua ingine. Juu hata yeye huyo Waiguru alichukua akaenda kujaribu kupasi nayo nguo ingine ikachomeka. So ikawa ni pasi ndio ilikuwa na shida. Sometimes ukichoma kanguo tu onyeshana haina shida. Hakuna mtu atakupiga so long as umeonyeshana. Kuna wengine wanasema mimi sitaki kupata mshahara. Hizi pasi zinakuwa mbaya.
Mimi nilijifanya mzuri. Hey, Ati nikampelekea kumwambia imechomeka. Gai aliruka, majirani wakaitwa. Hai, karibu nijikojolee nikashangaa. Ai,
Eh. Obviously ni vizuri ulifanya.
mtu anakupigia nduru, ati kujeni muone, kujeni muone. Nikashangaa sasa leo siku yangu kwisha mimi.
Eh.
We.
Sasa wewe heal kutoka kwa show kupumzika. Nani mwingine sasa tumekupea sasa hakuna kitu utamfanyia. Mimi nilikuwa nadhani ati ni mwenda wazimu ya ukweli. Wewe ulikuwa umetuletea mzigo mzito kwa kichwa. Kumbe hata ni mtu ako sawa. At least tumesoma ka kitu kidogo. Ah, Grace. Grace mambo?
Poa sana.
Atisha na huku kitu gani huku? Topic imekupita wewe, tulikuwa tunaongelelea wewe mwingine hapo ni short wire kidogo. Nimesha kupita hiyo sasa kama ndio uko.
Ah,
Grace mambo?
poa sana.
Karibu kwa show.
Asante, nashukuru.
Tupe na wewe mshene ya kwako.
Mi leo sina mushene.
Umekuja kusikiza tu hapa juu.
Mi nakuja kusikiza na kushare. Kuna demu ako hapa namtafuta anataka handvice. So mi najaribu kumshare live aingie apewe advice hapa, naona tuko si wote like, watu wagafu apewe advice, lakini anashindwa ku join. Sijui shida yake ni gani.
Shakira anasema how do you deal with these 14, 15 year olds guys na their mom who are always on their side, help us sister. Shakira unapanda tu hapa juu. Kuna msichana hapa kwa mtandao ako na shida la kimamu.
Na
Beatrice Nkirote mambo, ako na shida gani? Uliza.
niulize Lucky Mum, mbona ninaona shosho yangu hapa anavaa nguo
Eh. Mm.
ya ndani anavaa, sasa naweza sema aje, ni upside, ni in out, something like that.
Upside down. Upside down.
Eh,
Ati upside down ni nini out anamaanisha? Nani amesema upside down tena?
yani akomeka maunchorane.
Sivyo ni inside out. Sio upside down. Upside down itaingia aje? Aje sasa upside down. Ni nini inabaki juu na hiyo ingine inaenda kushikilia wapi?
Sasa hiyo ndio imenishinda, mbona anavaa hivyo?
Si maybe hiyo ni tabia yake. Maybe ako na reason.
Ndio msielewane na pepo zake.
Wewe unamchungulianga?
Ah, mi kuna siku ingine nimemchukulia breakfast nikapata anavaanga hizi vitu zinakaa ni tight lakini fupi fupi.
Mm. Mm.
Sasa nguo yake ilikuwa imeinuka. Mi kuangalia nikamwambia, "Ah, mbona umevaa nguo vibaya?"
Mm.
Akaniambia achana nayo, ninajua. Sasa I was like, mbona?
Hata alikuwa sawa alikujibu hivyo.
Mwingine angekutemea mate.
Sasa si nilishindwa, mbona avae nguo vibaya?
Ulisimama for how long ukingoja jibu?
Zimeenda miezi anavaa hivyo, some months anavaanga hivyo.
Ah, nataka kuimagine, yani nauliza ulisimama hapo kwa muda gani ukingoja jibu? Ila uliuliza ulienda kusimama.
Hapana, si kuendelea kusimama, si nilienda. Sasa nitafanya nini?
Saa next time ndio yeye anajua. Mimi siwezi uliza haki. Na wewe sasa ilikuwa inakusumbua ya nini swali?
Okay, nilishangaa, sijaiona. Nilishangaa sijaiona akivaa hivyo. Mi nikashindwa maybe like ni amegonjeka akarukwa na akili akaona avae hiyo nguo ya ndani hivyo.
Hapana, sasa unaona kama saa zile kama ni sisi kwetu, mimi siwezi jua sijui kwa wengine. Vile nimekuwa kwetu, ukigrow hata wenye tumelealea tu watoto kidogo. Ukisafiri na mtoto unamwekeanga hiyo vest yake inside out. Ama ni sisi tu kwetu, ama ni sisi peke yetu kwetu.
Eh.
Lakini si alikuwa kwa nyumba, hakuwa anaenda na since then anavaanga hizo nguo hivyo.
Ah, yani nasema unaona kama sisi tunavalishanga mtoto inside out kama ni vest.
Ndio. Sasa kwa hivyo maybe na wao wako na reason yao.
Eh, maybe sasa siwezi jua.
Maybe wao wako na reason yao kwa sababu sasa hivi tukisema sisi tunawekea mtoto vest inside out, maybe mtoto watu wasimwangalie vibaya.
Okay.
Maybe hiyo mama pia anageuza watu wasimwangalie vibaya, utajuaje?
Martha, nauliza ninaoneanga wapi daily?
Unaona hao Waarabu, unaona
Sasa si mtu maybe unajua hawa watu wanakujanga kuinua mguu kwa sink. Mtu akikuja kuinua mguu kwa sink, niko jikoni maybe ama nilikuwa napita nikienda bedroom. Si unaona tu, alafu anakaanga jikoni, tuko watu wawili hapa kwa nyumba, watatu na kijana wake.
Janet anasema
So
Okay, lini unaona hao wakivaa hizo nguo hivyo, ama unapata Waiguru nguo zake ziko na tupini tudogo tudogo tumewekwa twingi twingi.
inavaa vizuri.
Sometimes niliulizanga, kuna msichana mwenye nilipatanga hapa Mfiribini aliniambianga ukiona amevaa hivyo jua maybe wamekosananga na masista zao, sasa anataka kutafuta ile system ya kuongea hasa ya kudinomo kuongea na wao, ama saa zingine anachukulia msichana vibaya ama anataka kumnyang'anya bwanake. Sasa anavaa kombo ile kufunga bwanake ndio asikuangalilie, unaona
Ah,
eh.
sasa tusongee karibu.
We, kuna mambo basi.
Eh, kuna mashine hapa.
Eh?
Hii mishene ni kali.
Hii ni inachoma. Hebu sasa, hebu lini wewe uko na kuna mzee kwa hiyo nyumba utanyang'anya huyo shosho?
Hapana, hakuna mzee huku, ni kijana wake ako hapa.
Basi kuna vijana wake wakubwa kama wanakujanga hapo ama
Na vijana wake wakubwa hawakai hapa, ni kijana mmoja tu anakaa hapa kwa nyumba.
mkitoka mkienda kwa mama yake, ama mkitoka mkienda kwa mama yake, unaona sometimes huwa wanafanyanga hivyo, wanatuchukuanga tupini wanaekanga kwa nguo, ama kuna kitu ingine wanachukuanga ya white sijui ni nini. Ule mama anachukua akianza kutembea anamwaga kama mnatoka, anamwaga kama mnatoka. Mi nimewahi pata wikulu wangu akifanya hivyo mara mbili, lakini sikujua ile alikuwa anamaanishanga nini.
Wa? Sasa Sirini umesema kuna kijana hapo, wewe ulikuwa unauliza na huko unajua inasaidia kitu gani hadi kuvaa drewa.
Ama saa zingine mkikosananga na yeye anakujanga na hiyo kitu ya white jikoni anamwaga hapo jikoni. Sasa mimi nikashindwa huwa anafanyanga nini hivyo. Lakini mimi nayo huwa najipeanga tu shughuli zangu kwa sababu najuanga vitu zingine akifanyanga maybe kama siyuko interest nazo zinamrudia bado tena.
Atianza vizuri ndio nimefika, ndio ameamuka SK.
Lakini
Mshindi
SK
lak,
ameamka.
amepita hiyo story.
lakini hawa watu ni wachanga.
Dina, ati uanze vizuri nani ndio anaingia SK imempita.
Mi nasemanga kuna kitu ingine huwa anakujanga nayo kama last time tulikosananga na yeye.
Hey.
Unajua mimi sahii nikiwa na shida siwezi nikasaidiwa na embassy ya Saudi kwa sababu tulisomea na wao vibaya sana juu ya huyu shosho. Shosho kalikuwanga tu kajinga. Kanakuja na boxer za kijana ambazo ni chafu ati kananiekea hapo nipige pasi. Nikakaambia siwezi. Na sisi kwetu mimi kama Mkisii hizo nazo ni lahana. Unaona? Siwezi pigia mwanaume mkubwa kama huyu boxer ambazo tena ni chafu. Shosho akapiga simu kwa ofisi akasema sitaki kazi. Nikamwambia leta hiyo simu pia mimi niongee na ofisi. Sasa kuongea kwa ofisi nikapatana naongeanga na Farida. Kama mnajua huyu Farida. Nikaongea na Farida nikamwambia huyu mama kama hataki nifanye kazi kwake, si anirudishe kwa ofisi. Farida akasema si utueleze shida yako ilikuwanga tu upi. Nikaongea na wao nikamwambia isikia venye tu ananifanyianga hivi. Shosho akaulizwa akasema ni hivyo nilileta nikiona kama anaweza fanya ama hawezi fanya. Sa kitu ingine yenye alisemanga mpaka ikaniuma mpaka nikasoma hiyo embassy ya Saudi. Anasemanga unajua hapa kwangu hakuna watoto, ni watu wakubwa. Nikamuulizanga wakati ulikuwa unanitoa Kenya, si ulikuwa unajua una watoto? Ulinileta hapa nizae ama nifanye nini? Hiyo kitu ilimuuma Farida kwa ofisi. Ati naambianga Mwarabu vibaya. Nilimwambia akasikia na vibaya na huku kwake, si mimi. Mimi nilikuja nikijua nakuja kufanya kazi. Na akiona siwezi fanya hiyo kazi, anirudishe nyumbani. Shosho kilipiga nduru, kikapiga nduru, kikachoka hapo. Sasa nikamwambia nataka nijue mwenye amenitoa Kenya. Kumbe si yeye alinitoa Kenya. Walikuwa wamepaniwa nimeletwa hapa na kijana wake. Si mimi nikangoja kijana akakuja, walitani simjui. Na nikamwambia Nimeletwa na wewe, si ndivyo? Akasema nilikuleta unifanyie kazi kwangu, lakini tukakosana na bibi, mama akakataa, huwezi enda kukaa na watoto. Nikamwambia basi kama alikataa siwezi enda kukaa na watoto, si basi unirudishe kwa ofisi ama nyumbani. Akasema penye mama anakupenda huwezi rudi, ni vitu muongeleshe ndio afanye nini, arudi chini. Nikasema kama atarudi chini ni sawa. Sasa nikakaa tu nikifanya kazi. Sasa siku ingine akakuja kuniambia ati unajua unafaa uende kufanya kazi kwa brother yangu, kumbe si brother yake, ni kijana wake mwingine. Nikamwambia hao, mimi nimesaini contract ya mtu mmoja na ukianza kunifuruga hivi itabidi niende kumfanyia kazi.
Mm.
Akaniambia hapana, huwezi enda, si tuliongea na ofisi, ofisi wakasema tukikutana na wewe nikurejeshe Kenya, haina shida, mimi nimeacha. Sasa huyo jamaa akanikujia, venye huyo jamaa alinikujia, nikamwambia mbona niende kukufanyia kazi na nafaa kufanyia mamako venye niliambiwa na brother yako. Kaniambia hapana, unaenda leo, mama anasafiri. Nikamuuliza mbona asemangi kama anasafiri? Nikamuuliza na akisafiri aniache kwa nyumba kutakuwa shida? Akaniambia kuna brother yangu huko analalanga amkangi ako nataka mupaki na yeye. Nikamuuliza kwani kupaki na brother yako ni shida? Seta. Sikuwahi jua kama huyo kijana ni seseta mpaka wakati alikuja kureact kwangu. He, nakuambia Saudi kuna maneno
Kwani seseta ndio nini mama? Seseta ndio nini?
eh?
Seseta ni nini?
Si ni wasimu
Leo ulikuwa kwani leo
tule tusoti waya
tulikuwa tunasoma tu stori za wazimu hapa.
eh? We nakuambia hizi nyumba zinakuanga na wasimu ni venye wanafichanga. Hata hiyo wakati alireact kwangu, si walinidanganya ati ako sawa, ako sawa, ako sawa. Nikakuja nikamwambia mamake juu ananishautia, acha tu nirudi nyumbani. Sasa siku ingine akakuja kama ananishautia kama huyu brother yake mwenye amenitoa Kenya yuko. Nikamwambia kwenye imefikia, nimechoka na kelele ya huyu brother yako, maybe unirudishe tu nyumbani. Ndio brother yake akamwambia ile siku utashautia Chudi, utajua wewe ndio utafanya kazi kwa hii nyumba. Sikalirudi, lakini saa hii kametufukuza, saa hii tunaishi tu kwingine. Kalitufukuza na familia yote.
Kumbe ni kitu serious. Huyo mwenye anaitwa Matias anaambia watu wa inbox nisha block.
Kalitufukuza.
Hakuna mtu anakuja kusema ati kazi iko hapa kuja inbox. Na wakulisha block wanaenda kupumzika. Unasikia mtu
Kasusu mimi hawajawahi niomba. Okay, ningekuwa mtu hivi hivi, kasusu nayo wangeniomba. Saa mimi niliwaambia by then niko na watoto watano, mzee wangu ni askari, mama yangu anafanya kazi airport. Sasa kusikia mamangu anafanya kazi airport, hiyo walijua ni ticket immediately wakinikosea. Sasa
lakini wewe pia usitupange tena na hizo usitupange zingine
vijana walikuwanga tu wanakuja, wanakuanga wanne,
wenye
wanakuanga wanne by the way, walikuwa wanakujanga wakinifuata, si vijana wote wameoa, sasa ni sasa pekee ndiye hajaoa. Walikuwa wananifuata fuata, nikitoka kufanya kazi nje wako tu nyuma yangu, alafu wanajifanya tu ni simu wanaongeanga nayo. Nikakuja nikaambia mamake, according na culture yetu mimi sifai kuongea na wanaume. Unaona, sasa hiyo ndio ilikuja tu ikanisave. Sasa huyu seseta siku ingine akanifuata hadi kwa choo. Sasa mimi kumbe kiliamka mapema kikafunga CCTV nyumba mzima. Sasa kilikuwa kinanifuata venye ninafanya usafi. Sasa kikafika hapo kwa choo, mimi nimeingia tu kwa choo nimemwaga sabuni tu vizuri. Sasa ile kuinuka nashtukia kaseseta kwa mlango. Kai! Nikasema Mungu wangu, hii ndio maajabu leo nimefikia. Uzuri nilikuwa na ile pilipili nono niliokota juu ya meza ilikuwa kwa mfuko. Venye nilitoa hivi, kalitoka hata sikuwahi kaona mwezi mzima, kalitoka mbio sana.
Pilipili gani hii ya kupika?
Hii pilipili ya kupika tena ilikuwa ile ya green, nilitoa kwa meza, sijui nani aliweka hapo. Sasa nikaweka kwa mfuko ati nikifika jikoni nirudishe kwa friji. He, venye nilitoa hivi, kalitoka sikuwahi kaona mwezi mzima.
Ama alifikiria ni kitu nataka kumgonga nayo.
Ni kama kalifikiria naweza kukafinyia kwa macho.
Hata mimi nitakuwa umenipea vocabulary, nitakuwa natukana nayo watu. Kwanza mtu akileta ujinga hapa ninamuita seseta.
Kalitoka tu mbio. Sasa venye kalirudi kakarudi na 60 tayari.
Anatoshana aje?
Sasa kakarudi ni mtu mkubwa, si ako na 29. Sasa amefika 29.
Ah, huyu Mkubwa huyo.
Ni mtu mkubwa si mdogo.
Eh.
Sasa venye kalirudi kakanipea 60 riali, kakiniambia hata dia akiendi. Nikamuuliza nani amekwambia unipe? Akaniambia ni mimi nimekupea juu huwa nakushautianga vibaya sometimes huwa na regretingi kukushautia. Nikamwambia hiyo pesa iekelee hapo kwa meza. Venye shosho aliamka nikamwambia hii pesa nimepewa na fulani. Shosho akaniambia akikupea chukua. Sisaki akakuja kuniambia akikupea pesa usijaribu kuchukua. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unajua huyo siku ingine atakuja kuruka kichwa kuambia amekupea pesa mingi. Sasa si unasikia walikuwa wananiambia si seseta. Sasa imefika mpaka ameniambia ukweli.
Wanamjua, si ndio? Wanamjua.
Kwanza huyo msichana mwenye alikuwa ananiambianga hivyo, wiki moja ilisha alipewa silabu ingine, manze nilicheka nyumba mzima. Mpaka shosho akakuja kuniuliza unacheka nini?
Mm.
Nikamwambia nilikuwa ninaongea na simu kwenda nyumbani, anasema nicheka kidogo. Kaligongwa silabu ingine.
Huyu anasema Filipina ananipeleka mbaya mbovu huku kunistaki kwa boss na kunyamaza ziwe. Filipina gonga kofi. Anakustaki kwa nini? Si nyinyi wote ni wafanyikazi. Mimi nimekuwa na kesi ingine last week, mwingine alipepeta Mfilipino mpaka bosi akaogopa. Kalikuwa kanapenda kila saa kumripoti. Alipepeta yeye mpaka juju.
Yes,
Unakapepeta vizuri, kwa long as unangoja kuchokoze.
si huwa tu wako wakora.
Unapepeta yeye vizuri, atakuheshimu. Hakuna ujinga.
Sasa hapa kwenye tumehamia, msichana akaninyima wifi. Nikauliza kijana mwenye amenitoa Kenya, nikamuuliza nitacommunicate aje na familia. Kijana akaniuliza last time ulikuwa una communicate aje? Nikamwambia line yenye nilikuwa natumia ilifungwa. Kumbe hiyo line ilikuwa registered na hii ID ya Sisita. Sasa venye walikosana, Sisita aliangusha line zote akachukua mpya. Sasa hii kako na line mpya kanatumia kwa kenyewe. Sasa kumwambia hivyo ndivyo msichana ananirukia. Ati unaongea na brother yangu aje? Ati unajua mimi ndo manager huko. Nikamuuliza manager wa nani? Eh? Manager wa nani? Ama unataka nikuweke kwa ukuta?
Kuna Dina,
Mpaka saa hii aniongeleshi.
kuna mtu hapa chini anasema mimi huku nimechoka na hii maisha, nimeambiwa napelekwa ofisi ya leba. Hiyo comment itafanya niongee kitu moja. Saizi ikiwa umekosana na bosi wako Saudi Arabia, sahii sheria imebadilika. Hawezi pewa mfanyikazi mwingine mpaka visa yako imekuwa cancelled. Na visa yako ikikuwa cancelled, lazima urudi nyumbani. So kama uko na shida na bosi wako na unasikia nakwambia na kupeleka leba, usiogope. Usiogope like ufikiria ati utapelekwa jela nini. Leba ni kwenda kujieleza, you give a genuine reason why hutaki kufanya kazi. Kama anakutesa sema pale, mimi ninateswa na mimi nataka kuenda nyumbani, sitaki kukaa hapa. Ndiye ataambiwa kupee exit, visa yako ikuwa cancelled, so atakuwa allowed kuchukua mfanyikazi mwingine. So ukiambiwa ati unaenda labor, isikushtue. Labor is the final destination ya kurudi nyumbani. Utafika pale, utajieleza, bosi wako ataambiwa akupee exit na utaambiwa ujikatie tiketi yako uende nyumbani. So ukisikia ama utumiwe link. Saa ingine siku hizi wanatuma link ama unaenda huko physically. Ukitumiwa link, kubali, enda nyumbani. Enda na yeye leba, jieleze, usiogope, alafu ataambiwa akupee exit uende. So huyu mwenye amejesi, ukiambiwa unapelekwa leba, umekaribia kufika nyumbani. Imagine Wafilipino ni wabaya sana juu wanapenda kujipendekeza na boss.
Lucky mama,
Mm.
unaona hiyo kitu yenye umeongelelea ya reba?
Mm.
Juzi nimeongea na bibi ya kijana wa huyu mshosho nikimuuliza ni tarehe ngapi huyu brother yenu ananikatia ticket.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mwanamke akanitaipia akaniambia eti mamake sasa shosho anamwambia nipeleke reba nikasign sijui ni papers na kuna faini yenye amepigwa. Nikamuuliza faini kupigwa kwani alikosa alichelewa kukata ikama? Akaniambia ni kitu kama hicho.
Hiyo kitu kama hicho, wewe hauna ikama.
Lakini huyu kijana
Kwani hauna ikama?
mimi sijui.
Hauna ikama? Na si wewe ulikuwa umesema umemaliza contract.
Miaka 3.
Si ndio nakwambia, si wewe ndio ulikuwa unasema ati soso wako ni mzuri.
Okay, shosho hana shida. Shosho hana shida mpaka ni yeye anashinda akimwambia si umkatie ticket aende kwao, si umkatie ticket aende kwao.
Sasa shosho ndiye amekuambia ukweli.
Eh?
Unasikia?
Ukisikia wametaja labor, ujue hutapewa exit kama ikama yako sio active, so lazima walipe fine. Mnaona hii kesi tulikuwa tunafanya ya msichana mwenye alitolewa alikuwa Lebanon akapelekwa Saudi. Liana, thank you for the roses. Si kuna hii kesi nilikuwa nafanya ya msichana anaitwa Catherine, alikuwa Lebanon, bosi wake akampeleka Saudi Arabia wakati wa vita. So si alifanya kazi mpaka miaka 3. Sasa unajua vile bosi wake alimpeleka kumchukulia karatasi za Saudi Arabia. Unaona? Kumaanisha hakuwa na ikama ya Saudi Arabia. Sasa ikiwa kuna boss amekuweka kwa hiyo nchi na hauna papers, anapigwa fine. Sasa wewe Rin, kwa sababu ulifanya contract ya 2 years, ni kama huo mwaka mzima wote huyo boss yako kurenewia contract kwa sababu maybe haku follow the right procedure. So inamaanisha una ikama na hiyo ikama lazima alipe fine not less than 15,000 Saudi riyals.
Na alafu kitu ingine nilisikia huyo mwanamke akiniambia eti huyo kijana ameapply msichana, anaweza apply msichana bado nikiwa hapa na hajasema eti nimerudi.
Wewe unajulikana ulishatoka Saudi Arabia kitambo kwa sababu system sahii haikutambui. Unajua miaka 2 kisha system haikutambui, unatolewa kwa system. So wewe uko wewe na wale watu wenye wamekemboi hakuna tofauti because hujulikani. That is a reality. Sasa ni yeye mwenyewe.
Sijulikani mama Debra, sijulikani na niko kwake.
Sasa si uko kwake lakini hajakutambulisha kwa serikali. Si miaka yako iliisha wakati ulitolewa fingerprints, 2 years ilishaisha. Unaweza kuwa unakaa
Mimi ninaisha nguvu sasa.
ufai kuisha nguvu kwa sababu uko kwake unasikia shosho anamwambia alipe fine. Wewe afadhali uko kwake unakula vizuri. Kuna wengine wametupwa nje wako kama wewe. Wewe hauna tofauti, tofauti yako ni ile tu uko kwa wenyewe unakula. Juu system ina ukitoka kwa 2 years ikiisha, vile unaona vile ukiingia airport utolewe hizo fingerprints, hiyo date ikifika after 2 years system, unatolewa kwa system. Details zako tena hazikai kwa system, hazikui maintained kwa system. Ni kama umesign contract ya 2 years saa zile ukiingia. Sasa wasiporenew ID yako, wewe uko kama kemboi tu, hakuna tofauti. Ni wao watalipa fine ndio uweze kutoka.
Sasa hebu nisaidie
Sasa nakusaidia aje? Si wao wakupeleke leba vile wanasema hivyo. Na unajua wakikuja kukosa kupeleka leba juu wakiogopa kulipa hiyo 15,000, wanaweza sema hiyo 15,000 wanaweza chukua kidogo wanunue msichana. Sasa utamalizia deportation, utatupwa kwa barabara, alafu ujipate deportation.
na Mungu wangu.
Kuna mtu anauliza visit visa inamaanisha nini? Visit visa, kila mtu akienda Saudi Arabia anatumianga visit visa. Wao wenye wanaendanga maids. The first 3 months unaitumia hiyo visit visa, ndio the fourth month unatafutiwa ikama. So ni ile ya kufika, meaning unaweza rudi within those 90 days. Hiyo ndio visit visa. Kabla upate hata upate tajiri lazima ukae pale. I mean wenye tumerudi kwa the same house. Sijui ulikuwa umeuliza nini. Hasa Rini hufai kunini sana, wewe anza kuwapea pressure. Unaelewa? Anza kuambia unataka kuenda wakupeleke labor, lazima atalipa fine. Kama mi niko hapa kwa the same house, sijui kama wamenew kama yangu cause nilienda vacation na nikarudi. Ikiwa ulienda vacation na ukarudi, wali renew because huwezi rudi kama ikama yako haiko active na huwezi pewa hata kama ni hiyo re-entry exit visa, huwezi pewa kama una active ikama. Walirenew ikama yako ndio wakakutolea exit. Huwezi enda nyumbani na ikama yenye imezeeka, ime expire. Oh, uko nayo kama urudi kwa the same house. Ukimaliza contract enda nyumbani. Hivyo. Niko 4 months Lebanon, sijachukuliwa ikama bado. Wewe uko Lebanon. Ah, hizi tunaongelea ni Saudi ndio iko serious kabisa. Lakini Lebanon pia ukitoka huko lazima bosi wako aende ajaze some papers ndio utoke. Lakini ya Saudi lini lazima ukuwe eh.
Lucky mama. Sasa kama bosi wako amekuchukulia hiyo ikama na hajakuonyesha, utajua aje uko nayo?
Ni kama utajua uko nayo wakati utagonjeka uende hospitali, kwa sababu ndio inatumika. Ukigonjeka uende nayo.
Okay.
Ukienda hospitali, unaona?
Juu mimi kwenye niko kwa bosi wa pili. Wa kwanza tulikosana, mimi nikashindwa kukaa huko. Sasa niko kwa bosi wa pili na sijawahi iona.
Ati
Si nikimaliza miezi 3 niliuliza msichana nikamuuliza ama amenichukulia ikama, akasema ati bosi wa kwanza alikataa na makaratasi moja.
mimi sijai nikikuja kwa hivyo.
Meaning hauna ikama. Unajua
Na nitaenda tu nyumbani nikimaliza 2 years. Hmm?
utapangwa na ofisi. Unajua huyu Rin, kesi yako iko kama ya msichana mwingine hapo. Kuna msichana mwingine alikuwa amefanya 8 months, alikuwa ameachwa, walikuwa wanamwacha na baba yao Guka.
Mm,
Yeye alichunga Guka for 8 months.
mm,
Sio ati nakupea uoga, but nataka ufunguke akili. Sasa wako amemlipa 8 months. Alileta kesi yake hapa, tulikuwa tunang'ang'ana nayo. Alikuwa anaitwa Recho. Sasa juu huyo kijana wake alikuwa anafanya kazi Riyadh na ule msichana alikuwa Dabamu na baba yake, wakawa wanamwambia tutakulipa, tutakulipa, mpaka pesa yake ikaenda 8 months. Na hiyo 8 months kumbuka ni extra ya juu alishamaliza 2 years.
mm,
So hiyo 8 months ilikuwa ni extra.
mm,
Sasa akaona sasa hapa hakuna matumaini, anaambiwa utalipwa, utalipwa, utalipwa. Akakuja kutafuta msaada, akasema sijalipwa 8 months, watoto wangu wamefungiwa nyumba Nairobi, yani akona shida. So ule bosi wake kumbe wako anataka kumlipa pesa, wakakuja wakachukua baba yao, wakaenda wakamchukua Riyadh, wakamwacha pale kwa nyumba mwezi mzima.
mm.
Huyo msichana alikuwa na chakula kila kitu, akasema yeye hakuna chakula, wamesema ngoje ati huyo bosi yake achukue loan ndiye amlipe pesa hiyo pesa yote ya miezi 8. Sasa hiyo aliongeza yenye alikaa peke yake ilikuwa ni miezi 9. Alikuwa anaangalianga CCTV vile alikuwa anasema, anamwambia amuka, fanya kazi fulani, fanya kazi fulani, utapewa pesa yako. Hata anamtumia tu messages, anamwambia ona, loan itatoka, loan itatoka. Sasa siku yenye aliamua akamwambia ati anaenda nyumbani, alimuendea akamwambia apepe bagi zake, wakazipima kilo, wakaenda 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 wakamtupa kwa desert. I think hiyo kesi mliiona, nilifanya hiyo kesi.
Jesus.
Wakamtupa huko kwa desert, wakaenda na bagi zake, wakamwachia passport, akamwambia kuja kuja. Vile walifika kwa desert walikuwa tu yeye huyo waititu wake sasa kijana ya huyo baba na driver, akamwambia kuja kuja. Alikuwa na passport yake, akampea passport na simu, hata akarudi na bagi zake, alikuwa amefanya shopping za watoto. Huyo mzee akatoroka na hizo vitu. So mimi nilistukia tu wakinitafuta sasa. Akasema wameenda na kila kitu, aliniachia passport peke yake. Alimwambia shuka tu, shuka kwanza, ni kushuka tu, akamrushia passport. Wakapanda gari wakatoroka na zile bagi zake na vitu zake alikuwa amefanya shopping. Alienda akakaa deportation, hiyo kesi ikaenda kufuatiliziwa, haiko nini, mwisho alirudishwa kutoka deportation kama hana kitu chochote, hakulipwa ile pesa ya miezi 8. Ndio mimi naambianga watu au watu ni vigeugeu. Unaweza kuwa unawachungia mgonjwa wao vizuri ama mshosho wao vizuri, but wakiamua kukutenda utapenda. Ndio na discourage watu kila wakati, wacheni nini, ukimaliza contract enda nyumbani, onda nyumbani, onda nyumbani.
We?
Ndio nakwambia Rini, hata vile unakujanga hapa kutuelezea hao, unasikia shosho shosho ameona unamfanyia kazi mzuri, anawataka walipe fine. Mwarabu mgani ataenda kulipa 15,000? Utaniambia usiwe uko na sisi hapa. Lazima alipe 15,000 kama haja kurenew hiyo ikama na umekuwa ukimfanyia kazi. Because wao wanataka mtu wakienda kununua watu kutoka nje wanalipa tax. Sasa wewe umekuwa ukifanya kazi ni kama uko undercover. Huo ndio ukweli. Hizo pesa ni mingi, hawatalipa, atapelekwa deportation tu. Unasikia? Na ukimaliza urudi same place. Ukimaliza urudi kwa the same place inamaanisha lazima ikama yako ikuwe active. Hakuna vile utarudi utapita hata airport kama ikama yako sio active, kwa sababu wana check. Unaona? So nini, wewe jipange kama uset mind yako ufanye ukuwe open minded kuwa unaweza pitia airport ama upitie deportation. Hizo mbili. Yeah, it is better ukimaliza uende home, but ukingoja mi huwa nakutafutia makosa. We huwa Wanakutafutia makosa. Ndio naambia watu by the way, ukimaliza contract enda nyumbani. Enda nyumbani. Mimi ninaambia tu watu kwa uzuri, endeni nyumbani ukimaliza contract, kwa sababu kama unataka kuanza fresh utarudi tena uanze vizuri. Yeah. Hata nini endelea kujiprepare psychologically, kuwa open minded, ujue tu naweza tupwa airport, naweza tupwa desert, naweza pelekwa nyumbani. Hizo mbili, hizo tatu zote. Kuwa open minded, anything can happen. Because hakuna mtu utakuja kusema ati wewe nitapeleka huyu kotini. Wewe hiyo nchi imeshajua uko Kenya. System inajua uko Kenya.
Okay, Lucky Mom, tuliongea na ofisi yenye ilinileta kutoka Kenya.
Yes.
Vile nilimwelezea akaniambia nipee details zako, nikampea. Akaniuliza ofisi yenye nilikuja nayo huku, nikamwambia, akaniambia aliongea na wao. Immediately vile nilimwambia, akaniambia ameongea na hiyo ofisi na ofisi inaongea na huyu mwanaume afanye nini, anikatie tiketi nirudi. Tena ikafika last week Monday, nikatext huyo mtu wa ofisi. Kwanza before nimtext Monday, aliniombanga namba zao za kijana na mamake, nikampea. Aliwatext yeye mwenyewe mtu wa ofisi kutoka Kenya, aliwatext. Vile aliwatext Monday, nikamtext tena, akaniambia ofisi ya hapo inaendelea kukushughulikia na huyo mwanaume amesema utulie, atakukatia tiketi na utaenda after Eid. Sasa sijui ukweli iko hapo.
Si muliona hii kesi tulikuwa tunafanya ya Catherine Mong'are, huyu msichana. Huyu Catherine mwenye alikuwa na bosi wake kutoka 2021. Agent wake wa Kenya alimwambia wakati uliongeza contract huku niambia. Tunawaambianga mkimaliza contract muende nyumbani, hata kama huyo bosi atakuweka tuongee na yeye awaongeze mshahara vile alikuwa anajibujibu watu. Sasa wewe ngoja aid ikifika, si tulisema ni aid. Ikiisha uone kama watakupatia ticket. Si ni date 7, 6 7.
Yeah,
Sio? Wewe ngoja uone.
ni next week.
Yeah. You be patient. Ikifika hiyo siku sisi tuko hapa mshana, utakuja utuambie nilikatiwa. Hivyo tu. Tungoje tu na omba sana. Itakuwa Friday. Ni Friday. Sio date 6. Acheni niwaambie, jana nimekuwa ofisi, wasichana wanalia, my God. Walikuwa wanalia kwa nini?
We.
Sasa waanza kukua strong. Wewe ni timu strong. Hakuna kitu hujaua mtu. Ni kukuja nyumbani ndio imekupea shida sasa. Kuwa strong. Melvin,
Yeah.
ofisi nimewashikilia wasiende. Hebu tuambie.
Yeah.
Wewe umekuja juu hapa hapa juu kulala.
Si niko kazi nawasikiza.
Wewe hebu tuambie kitu hapo.
Ya kukatiwa tiketi ama vipi?
Wewe tuambie tu kitu yoyote ile.
Kosi mimi nimesikia ya ikama mi nilipewa niko nayo but tena aliichukua. Eh, niliona nikakaa nayo wiki moja. Saa tena alisema tena naenda kunifungulia M-Pesa ya huku. So tangu hiyo siku hakunirudishia. And then from nini line yangu ya Safaricom ilikataa, inaniambia please insert your SIM card to toolkit. So sasa kutoka hapo venye ilikataa tena akaenda akanibaia hii line ya huku tena. Sasa nikaiweka kando. Sasa ndio natumia and then from there kama uko Gulf hao wenzetu, wacha niwajanue mapema, enda kwa WhatsApp yako, mnanipata?
Tunakupata eh.
Enda kwa WhatsApp yako, kuna dots tatu ziko pale. Kama ulisetiwa nini wifi na bosi wako.
Mhm.
Usinajua, najua kila kitu, ndio nawajanua saa hii, muende muangalie kwa hizo dots tatu, kuna mahali imeandikwa using data.
Eh?
Mm.
Ufinya hapo uangalie kama siko setting zote, kama simetikiwa siko tiki zote ukanso kosi ile message yenye unatumiwa kutoka pale, mkiongea na mtu anaipata, inatangulia kwake kwanza.
You see?
Kama wewe ni steam strong, naenda huku uangalie na utanijibu. And from there mi nauliza hivi
Ati panaitwa aje? Hebu rudia.
Mm.
eh?
Ati panaitwa aje?
Mi nishajua, enda setting, yani enda WhatsApp yako.
Amesema
Eh. Eh.
Aya, si kuna dots tatu zinakuja hapo juu.
Eh, pahali unaekea profile.
Aya, enda settings, imeleta settings.
Eh.
Aya, kutoka hapo settings kuna mahali imeandika using data.
Eh. Okay.
Aya, finya hapo.
Mhm.
Aya, angalia hapo,
Mhm.
finya hapo uone kama zimetikiwa zote.
Mhm.
Zimetikiwa, kama zimetikiwa eka off.
Okay.
Haya, enda kwa documents zako. Hapo iko bado kila kitu iko, siko tatu, uweke zote off.
Mhm.
Kwa sinajua kila kitu yenye unafanya najua inatangulia kwake, alafu ndi inakufikia na utanishukuru baadaye
Okay. Okay. Hapo tumechanuka.
hata mimi niko kwa yangu na hata mimi niko kwa yangu nang'ang'ana, ninaangalia.
eh?
Niko kwa yangu nang'ang'ana, sijaona hizo kitu.
Ujaona?
Ah, nimefika kwa settings, umesema data.
Using data or wifi zinaleta tatu hapo, umeziona?
Mimi sijaziona, mi naona account privacy wapi? Ni wapi hapo?
Haya, enda WhatsApp.
Ehe. Kwa privacy. Kwa sababu hiyo kitu nimeisikia sana, mtu anasema like mom, ni watu wameshasoma nini yangu, wameshasoma. Wanasomanga, wanatafuta mtu anawatranslatea. Okay, thank you for the roses. So hiyo ni kunini? Kuchanuana. Wow, thank you for the roses SK, Liana. SK ameamua. Thank you. Storage and data. Niliona jana but nikaogopa. SK unanicheka.
Hmm? Yeah.
Tuweke on ama off. Amesema unaweka off. Unaweka off. Unajua ni wale wenye wanashare hiyo wifi the moment unatumia, please andika hiyo procedure huku, sijaelewa kitu. Kuna mtu ana hebu mwenye mtu aanze kuandika. Andika hapo, kuna mtu anasema yeye hajaelewa kitu. At least Melvin, si uandikie watu hapo chini wasikie. Kikosa hapo Soga Desk iko nayo. Kuna mtu anasema pia mimi sielewi. I don't think kama ni ukweli juu I use my own wifi. Nipandishe niwaeleze vizuri. Niliamor. Hapo, acha nikupandishe. Tunataka kujua hiyo ni siri pia.
Huyu anapasua kuni?
Kaisi kuni nimesi ni salad.
Huyo amepanda huyo. Tunataka kujua hiyo kitu inaweza saidia watu, baadaye watu wanakuanga na stress sana, mtu anasema tu simu yangu imenukia.
Mama Debora, hiyo kitu ni ukweli.
Hiyo sasa nawaambia sahii siwezi.
Hebu kidogo mnipe nafasi niongee.
Okay.
Blessing, ongea.
Hiyo kitu vile rafiki yetu amesema hapo ni ukweli. Mimi kuna rafiki aliniambia ingia WhatsApp yako uangalie hivi na hivi, alafu nikaangalia vile akanionyesha, nikaenda nikateremka kwenda huko chini, nikapata bosi wangu, yani WhatsApp yangu zote hizo nini data ziko ticks kila mahali, yaani chenye nafanya kwa simu yangu bosi wangu anajua, alafu ndio nikatoa zote. Ni ukweli.
Kwa hivyo anasoma kitu una watch
Anasoma hata anasoma hata nikituma message anasoma, nikituma voice anasoma, nikifanya TikTok videos kwa nyumba yake anaona.
Anasoma kila kitu chako.
na by the ehe.
Unaona? Ni ukweli.
Kuna msichana mwingine hapa, na ngoja nipewe information yake na nipewe picha yake. Unaona vile saa hizi unaweza nipea namba ya bosi wako niambie like mama ongea na bosi wangu. Vile watu
يقول بابا علي وهب فطور قال لي أبا
Ha?
kama uongee mute,
علي يقول وهب.
uongee mute. Unaona vile mtu anaweza nipea namba niambie like mama ongea na bosi wangu. Unajua kuna watu wanasemanga jifanye mama yangu, jifanye sister yangu. Sasa kuna msichana usitrust hao marafiki. Saa zingine kuna watu wanaweza kuweka kwa shida. Akapeana namba ya bosi wake ili aongee ya bosi sister yake alikuwa anapitia shida gani. Sasa si yule akaenda akajifanya sister ya huku eli ya huku eli mpaka ule boss sasa akajua huyu ni sister yake. Sasa zile vitu zote zenye huyu demu alikuwa anamwambia anataka kufanya kwa hii nyumba, huyu mwenye anajiita rafiki yake alienda akaambia Waiguru. Na imagine hawajuani, lakini watu wengine hawako fair. But I'm waiting for a photo niweze kumwanika. Juu sasa akashikana na ule Waiguru mpaka zile vitu zenye alikuwa anamtumia. Huyu demu mwenye alikuwa na shida anamtumia, alitumia Waiguru na akamtranslatea. Sasa huyo ni Mkenya sasa halisi.
Nadhani kila mtu amepata hapo venye nimeeleza.
Watu wengine wanasema hawajasikia. Mimi nimekuja kuiona latest.
Haya, wanifollow basi nitawatumia ni wakati niko free.
Sawa sawa. Follow Melvin basi atawaelezea yale nataka kujua.
Wanifollow.
Nitaku up Stella.
Nimekufollow. Shiko KK amefollow, nitumie mimi kwanza.
Nimewaambia wafungue WhatsApp yao hapo juu.
Sasa
Shiko KK amefollow, nitumie mimi kwanza.
Wafungue WhatsApp.
mfollow basi awaelezee juu sasa na uwe ukue nini? Ukue generous hata kama utakuwa free waelezee. Mimi hata nisipojua siko kwa Mwarabu. Wale wenye dini zao zinakuwa monitored, maybe this is the opportunity inaweza kukusaidia. Kuna mtu anasema
Hapa ni kujichanua. Sahii ni kujichanua.
atuelezea hapo sasa, ameelezea, lakini kama mimi mwenyewe ndio nimekuwa wa last kusikiza, mimi nimekuwa wa mwisho kuiona vile alikuwa anaeleza.
Haya, wacha niwaelezee basi kidogo. Wacha niwaelezee kidogo. Mwenye atashika kuje kwa nini anifollow nimuelezee.
Ehe.
Haya, fungua WhatsApp yako. Haya, kama umefungua WhatsApp yako kuna dots tatu ziko hapo juu. Finya hapo hizo dots tatu. Umesifinya?
Wewe endelea kuwaambia Melvin ameenda wapi? Kuna mtu amesema go to settings then go to storage and data.
After kuna mahali imeandikwa audio media. Nimefinya but sioni kitu ingine. Kuna mtu amesema hivyo. Hata mimi nimefika huko saa hii nimekuwa ka driver kidogo.
Umesipata? Ukipata hapo kuna mahali imesema kuna
Imesema use data for calls, kitu kama hiyo. Sasa kuna mahali amesema kwa wifi kama kuna photos weka off, kama kuna audio weka off. Juu tik tik zimewekwa. Sivyo ndio ulisema Melvin?
Hapo utasaidika. Nadhani mmepata. Mwenye hajapata atanifollow.
Sasa hapo ndio ukifinya hapo kwa wifi utaona kama photos ziko on, audio iko on, ufinye ikuwe off.
Off zote, asiweke off zote.
Yeah. So hata mtu akikutumia picha hakuna mtu ataona, mtu akutumia message hakuna mtu ataona.
Hakuna, hakuna.
SK, SK kumbe hata wewe akili yako ni nzito kama yangu.
But
SK hataki kujua kwa sababu imekushinda. Mimi nilishindwa, nimekuja kujulia hapa shida but after wamerudia mara nne.
Hata kama tuseme umemweka kwa settings, umemweka, umemblock, huwa anatumia namba ingine, anatumia namba ingine.
Mm.
Si unajua wakwangi na namba moja ama mbili, wako na namba mingi, so ndio maana nawaambia msiweke off zote, yeah.
Poa Jesse. Yeah. Poa.
Usiweke private. Huyu mwenye anasema weka private, huwezi weka private kosi yako na namba mingi.
Eh, tuambie Jesse. Wenye wahi kuelewa watakuwa ni
Sasa ni wasichana wenzangu, mko aje? Mko poa?
Tuko poa.
Ati
Tuko poa.
ni hivyo sasa. Pia mimi nilikuanga na issue na mdosi wangu, tukasumbuana, tukasumbuana. Ofisa akasema nijilipie fare niende nyumbani, of which nilikuwa tayari. Mama akaanza kukataa, akasema yani hanitaki lakini ananitaka.
Mm.
Mshaona mtu kama huyo? Mtu hakutaki lakini anakutaka. Haya, so mimi nikamwambia ofisi, mimi niko na hiyo pesa yangu, sawa. Haya, mama akaanza kusema ati hataki pesa ya Kenya, anataka riala. Juu anajua sina riala. Unaona? Haya. So ikahappen watu ofisi wakasema basi itabidi upige kambi hapo hapo ufanye mwezi mmoja, hiyo pesa ikulipie fare uende nyumbani. Mimi nikamwambia ni sawa, haina maneno. Haya, si tumefanya mwezi imeisha, wacha maneno ya mama aanze kuinuka na maneno ati hataki niende nyumbani nikae hapa, lakini maneno zenye ameongea ni maneno mzito. Sasa mimi akaniita akaniuliza kama utaenda, mimi nikamwambia naenda. Si tukapelekana kwa ofisi. Kufika kwa ofisi anaongea mambo zingine zenye ameniambia, yaani ananiambia vitu zingine na kwa ofisi anasema vitu zingine. Sasa kufika kwa watu ofisi, watu ofisi wakanipigia kelele, wakanipigia kelele, mimi hata sikuwajibu. Nikawasikia, nikawasikia, nikawasikia. Wakaanza kuniambia unataka kwenda nyumbani saa hii hujamaliza contract uko miezi 9, utamlipa, utamlipa pesa yake. Mimi nikanyamaza. Haya. Wakaanza kusema eti anafaa alipe pesa yake, tujue anatununuanga na 9,000 za huko. Sasa anataka alipwe hizo 9,000 zote. Ati utanilipa? Mimi nikawaambia mimi kwetu wenyewe hata chai na sukari hatukunywangi chai ya sukari. Kwa hivyo mnataka nitoe 9,000 za huku nipeleke wapi? Unless mchukue moyo wangu na kidney mwende muuze, mkipata hizo pesa mumlipe pesa yake. Nilikuwa nimekasirika. Watu ofisi wakamwangazia wakimwambia huyu mama shughuli amekataa, amekataa hataki kazi. Haya, sio ikasemekana ati tutaenda kwa watu wa leba.
Mm.
Tunangoja nipelekwe kwa watu wa leba sasa.
Wewe usiogope, enda lebo juu kutoka uende nyumbani.
Yake ni kugumu, si rahisi.
Na tena saizi unaona saizi Jesse fanye kazi. Juu sasa unajua mambo yako ni kama imeshinda mpaka headmaster.
Usifanye kazi.
Mm,
Ukianza kufanya kazi anaona ni kama wewe uko desperate hutaki kuenda.
eh,
Sasa unakataa kufanya hapo. Na mtu anasema nimekwama hapo kwa moyo na SK anasema amekwama kwa moyo na kidney.
eh, mm.
But hiyo story ya kupatia Mwarabu chance ya kukutoa kidney yako utawacha. Mwingine pia nilimwona
Lakini sasa ngoja mami, huyo akisema moyo na kidney hivyo uliwa maisha wa kunyonge wakurudishe kama kaburi. Aki you ladies mnanibamba.
Nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimekasirika, aki nilikuwa nimekasirika SK, nikaambia huyo mama wapo, nikaambia mama wapo ofisi, chukueni tu moyo wangu basi na kidney mwende muuze kama ni pesa yenu mnataka, juu hiyo ndio naweza wapatia hiyo pesa yenu. Juu alikuwa anataka sasa mimi nitoe 9,000, hiyo ni karibia 400,000 ya Kenya. Na natoa wapi? Nikauliza ofisi kuna pesa yake mimi alinipea, juu mimi hakuna pesa alinipea, si alinunua na ofisi, alipea ofisi pesa yake, si apitie hiyo hiyo njia yenye alipitia ofisi wamrudishie pesa yake ama wampatie replacement.
Kuna mtu anasema mimi niko Kenya.
Juu sasa kama mimi nimekataa sitaki kufanya kazi juu ya mambo yake, si eti niliamka tu asubuhi na nikakataa.
Ati kuna mtu anasema ati mimi niko Kenya na madamu wangu amenitumia do ya medical sijui nifanye aje. Medical uende kufanya nini? Kwani unarudi kwa nyumba yake? Kujilipia ticket kwenda Kenya ni how much? Ita depend ni date gani na kama uko na
Enda utoe fungu ya 10 na hiyo ingine ukule.
hata mimi naambianga ukitumiwa pesa ya medical, enda upime, wanataka kujua kama uko na mimba ama uko na HIV. Enda upime hizo vitu, ni pesa kidogo, uende uandikiwe na wale watu wenye wanaandikianga. Kuna watu wanaandikanga tu na pesa kidogo, urudi kama huna shida. Lakini kama wewe ni mgeni utapangwa juu kuna hospitali zenye utatuma specific, lakini kama uko serious, tumia hiyo pesa upimiwe kidogo.
Alafu
Ona huyo.
ndo mjue huyu mama ni mpuzi wa akili.
Ah.
Namwambia mimi kuna mtu anikatia ticket, yeye anasema eti hataki, anataka yeye akate.
Wewe nikwambia ukuwe na msimamo, mwambie sio wewe, hata mwenye anakukatia yeye
Jesse, hujamaliza contract. Jesse,
Na sijamaliza, ni miezi 9.
hajamaliza.
huwezi badilishwa nyumba.
Lakini
Kwa miezi 9.
Si ungeenda ofisi ubadilishwe nyumba ufanye kazi, ama umechoka?
Na
unajua sasa hao mabosi wa Saudi sasa wamekuwa wabaya, mbona wakubali?
si nimetoka ofisi jana.
Unajua watu wanataka urudi nyumbani, wanasikia wivu. Ati wewe utakuwa kufanya kazi na wao.
Huyu mama mwenyewe hataki.
Na wao
Huyu mama mwenyewe hataki nipeane mtu mwingine. Amesema mwingine, si mnaona sasa?
usikubali kuona nini kama mambo sio mazuri using'ang'ane. Ticket sasa ina depend unataka ya saa ngapi na uko wapi. Alafu kuna mtu amesema
Mwambie tickets, Lucky, unakumbuka ile ticket walinikatianga ya 850?
Tiketi ni pesa ngapi ukijikatia? Tiketi ni pesa ngapi?
Waambie kuna hadi ile ya 850 kama ana mizigo, si achukue ile ya 850 ile nilikatiwanga ya 7 kgs. Kuna hadi ya 850.
Sasa ina depend unaona vile hii imeanza kuingia.
Hata mimi nimeambiwa hiyo ya 850 ama 919 ndo ya 7 kgs Ethiopian Airlines.
Unaona vile hii sherehe iko mbele. Unaona hii sherehe. Hata kuna ingine inaitwa Gulf Air, sijui Gulf Air ndio nimeona imekuwa cheap kwa zote. Kuna sasa ina depend. Wewe sema tu ile siku yenye unataka ni tarehe ngapi. Namba yangu si nimewapea, mniambie niwaangalilie. Kuna huyu mwenye amesema ametumiwa pesa ya medical ako Kenya na rafiki amemdirect. Je, anaenda country gani?
Huyu mwenye anasema ati bosi wake anataka kumnunua direct. Msichana utalia utoe balloons.
Utalilia kwa choo.
Direct. Utalia.
Dialect utalilia kwa choo.
Lucky mama anapiganga kelele hapa kila siku. Usikubali kuletwa direct.
Ati anasema
Omani ndio unakuja direct. Omani, wacha ni mute nione kama mbuzi imekula.
Oman na ni Mubeirut. Haya. Si hata hizo vitu zote hayo majina si haikutishi. Wewe kula hiyo pesa walikutumia hiyo ni
Lucky unamuuliza ati Omani haimtishi.
Omani haimtishi, anasema na mtu mwenye anamchukua Omani ni ako Beirut. Unasikia ati ni Mbeirut. Mlebanese ndio anampeleka Oman. Umekuja kufungua kamera tukuone. Kuja tukuone mama.
Nilikuwa Oman. So unataka kwenda wapi? Acha nifunge kamera ndio nicheke vizuri.
Ah ah. Kwani SK siku hizi ni vitenge unavaa?
Ah, si ni dera tu, nguo full dera.
Si anasema huyu alikuwa Oman lakini sasa ametafuta. Mimi mtu wa direct, mimi na encourage watu. Tafadhali tu hawa watu wenye wanawaibanga hao ma agents tunaweza kuwasukuma, lakini sasa utasukuma nani mtu ati rafiki yako amekuconnect? Rafiki yako ukiwa na shida kutakuaje? Kuwa tafuta hiyo pesa ya medical utafute agent.
Jicho Pevu umesema Omani atalia ati Omani ni machizi.
Si alikuwa Oman.
Atafika apatane na mbuzi. Alikuwa Oman. Na kama hakumaliza contract Oman, tena anataka kwenda Lebanon, Beirut ndio sasa worst.
Sasa kama anamwambia, anasema mtu mwenye anampeleka Oman ni Mbeirut, unanielewa? Acha tueleze.
Si nimeona ameandika alikuwa Oman. Hebu atueleze, mweke big screen.
Ndio huyo anakuja. Nasema yeye hakumaliza contract, wacha tuambie. Sisi tuko hapa hivi tunataka kusikiza mshene iwezi tupita kwa vitu zote. Shani,
Eh,
mambo?
poa.
Tumekutoa comment section. Wewe unatutisha aje? Hebu tuambie sasa maneno.
Mimi sasa kuna beshte yangu tuliendanga na yeye hii wakati tuli travel na yeye, but mi ka chance nikapata shida nikarudi nyumbani. Sasa huyo beshte yangu amekuwa kwa nyumba ya huyo Mbeirut, but yeye alibadilisha nyumba akaenda kwa ya huyo. Wakati alibadilisha nyumba alikuwa ashafanyiwa kila kitu na bosi wake ule mwenye alimtoa Kenya. So akamnyima passport na kwenda kwa hiyo nyumba ya huyo mama huyu mwenye sahii ananitaka, akamwambia siwezi kaa na mtu mwenye ana passport na igama. Akamrudisha ofisi. Saa akamwambia ati nitafutie msichana lakini kutoka Kenya. Si huyo dem akanipatia namba. Mi tukaongea naye, ikafika mahali mi nikakufa moyo, nikasema siwezi enda direct. Na kwanza hata before nitoke hapo nilisumbuka sana, nilikaa kwa ofisi before nirudi home. So mi huyu madamu ameshinda akinitext, nikamwambia mi sina pesa ya medical.
Hiyo
Si akaniambia acha nikutumie, mi singekataa, nikamwambia tuma, akaweka leo.
ngoja kwanza, ngoja.
Sasa wewe shida ni moja.
Ngoja, hao watu wenye wako hapo 124 si basi mtap screen hata kama mmekujia mshene.
Tap screen, tap tap the screen, tap tap the screen, send roses.
Si mtap screen alafu tujue hii maneno inaenda aje.
Ngoja. Lucky mom, Lucky mom, let me say something. Shani's aupendi rafiki yako na ujipendi. Huyu msichana I'm telling you the truth. Usipoenda ule msichana mwenye alikuconnect atalia. Hizo pesa yeye ndiye atalipa na mshahara wake.
Huyo msichana
Atalipa na mshahara wake.
anajua ako Kenya, alafu huyo dem anamwambia ati yeye ni agent, unaona, na anajua ako Kenya.
Ngoja pia wewe unatudanganya, ngoja. Umetoka kutuambia Lucky Mom, ngoja Shani anatupeleka mbio.
Alikupea pesa, alikutumia pesa ngapi?
Shani ametuambia huyu msichana alienda kwa nyumba ana passport, ndio akatoka huko akarudishwa ofisini, ndio akamwambia mtafutie mtu mwingine. Shani, unatuona aje wewe pia wewe?
Nakuona kama kisogo.
Nasema aje?
Nakuona kama kisogo.
Ah,
Hapana, sioni kama
wewe sasa hiyo yako hata hizo pesa hujatumiwa, hiyo ni uongo. Acha ni mute.
Ngapi? Shani, umetumiwa pesa ngapi ya medical? Mimi nataka wacha nipembeleze naweza pewa hiyo pesa. Shani, umetumiwa ngapi?
ah, amenitumia 16 to 40. Acha mi nirudishe.
Hizo utaleta tugawane. Lakini wewe akili yako inafanya.
Wewe unatuchanganya wewe unatuchanganya. Si umesema huyo besti yako ako Oman,
Lucky Mom, shukisha Shani aende arudi atuambie kitu ya ukweli. Haizi kuharibia masaa akikwambia vitu za uongo. Ametoka kutuambia huyu msichana mwenye amemconnect
Yaani vile
ako Oman.
alienda kwa nyumba akaambiwa hiyo nyumba haizi kaa na mtu hana passport na hana ikam. Acha kutuchekea hapa juu wewe Shani.
Alafu
Ametoka huko alafu tena anasema tunamwambia aje asipoenda huyu msichana ndiye ataomba hizo pesa. Alafu anatuambia oh, hati huyu madam anajua huyu msichana ako Kenya. Msichana kwani unatuona hapa hatujenda hata class 1? Msichana.
alafu
Uja.
Why do people like lying?
yani amesema ati huyo msichana ako kwa ofisi, si ndio?
Mm? Mm.
Tena huyo msichana amekimbia, ameruka.
Eh, alafu tena anasema ati madam amesema atiko Kenya. Shuka msichana, enda chini. Hapa we are not here to play jokes. Okay. Huyu anatudanganya. Acha kwanza ni mzoom.
Oh, niko sure. Umefanya vizuri. Sasa Shani, wacheni wacha Shani hawezi shuka hivyo akisha kuja hapa juu, yani akuja utuchanganye. Huyo msichana ako wapi? Mwenye sasa amekuwa agent.
Msichana ako kazi lakini si like mam, niko na namba yako nitashare nani nikuonyeshe venye alikuwa ananiambia.
Halo? Eh, ngoja nimalize show, niko kwa show. Naendelea na show. Eh, asante sana. Nimefurahia, nimepata kila kitu, nimefurahi. Eh, ni sawa, iko tamu sana. Ngoja nimalize show, nitakutafuta. Mm. Ivy anasema mwache ajieleze, akishindwa ashuke. Hapana, so lakini tunataka unajua sio Shani tunaangalia, ni watu tunafungua tu macho, sio kwa ubaya. Shani hata akikuja tupange tupange, kuna message hapa tunapitisha. Huyo dem sasa kwanza mtu mwenye amekataliwa, utaendaje kwa mtu mwenye amekataa rafiki yako? That is
Acha niuelezee nione kama mtashikanisha.
okay.
Unaona huyo msichana sasa, mi hapo ndio hata mi ilikuwa kizungu mkuti hapo. Nilimuuliza mbona unataka kuniconnect hapo na wewe ulitoka? Akaniambia huyo mama alikuwa mpoa, lakini mali nilikuja yule bosi wa kwanza tu, nilikuja alikatilia passport na akakatilia medical, yani igama. So mi akaniambia lakini huyo madam anajua nimerudishwa home juu nimezunguka nyumba na huyo nani amekatilia passport, so anajua niko home, usijaribu kumwambia niko Oman. Mi nikamwambia sawa. Sa mmenielewa? Mi nikamwambia sawa. So tumekuwa tukicommunicate na huyo madam. Sa mi nayo nilikuwa ready niende. Kitu imenishtua, ananiambia tutakuwa tunaenda Lebanon, tutakuwa tunakaa Oman. So sina specific place yenye nitakuwa nakaa. Tutakuwa tunaenda vacation. Juu kwao ni Beirut. Ye anasema ye ni Mbeirut, bwana yake ni Muoman.
Na mimi nasikia huyo mtu ni muongo. Rose, thank you for the rose. Huyo mtu ni muongo kwa nini? Inaweza kuwaje? Unajua huyo ni mtu mlijuana, huyo msichana mlisafiri na yeye ni rafiki yako amjuani, si ndio?
Eh.
Kwa sababu hata kitu yote ikikufanyikia hautaweza kusema ati ni fulani juu wewe umjui. Pia wewe hujui huyo msichana vizuri. Maybe anaweza kuwa maybe ni mtu ameambiwa tu. Hiyo sasa ni human trafficking. Sasa human trafficking ndio hiyo inafanywa hivyo. Kwa sababu utaenda Oman juu wamesha kuprepare psychological kuwa wao wanatoka Beirut na maybe hawakubaliwi kununua wafanyikazi kutoka Lebanon kwa sababu ya visanga zenye wamefanya.
Human trafficking ndio hiyo inafanya.
So the moment utafika Oman, wewe utapelekwa Lebanon and you will never go back to your country. Hakuna mali kwa sababu hautakuwa na visa ya Lebanon. Kumbuka utaenda na visa ya Oman, na maybe hiyo ni biashara wanafanya kila siku, unaona. Sasa story ya kusema ati urudishe pesa 16,000, hii time yote amekuwa akichati na wewe. Time is money. Hufai kurudisha pesa, wewe akili yako haifanyi kazi. Unarudisha pesa kwa nini?
Si ninyi mmeniogopesha ati huyo nayo huyo dem ajui kama ako huko, anajua alitoka huko, anajua alirudishwa home juu ule boss wake alikatilia passport, so anajua alirudishangwa home.
Hakuna. Sasa wacha ku waste time, hata wewe wakati hata uliteseka ndio utoke Oman. What if hiyo pesa yenye umepewa 16K ndio ingeenda ichukue maisha yako for good? Ni what if wanataka kwa mtu wenye wanaenda kutoa kitu mahali na wewe hujui?
Kwa sababu hizi vitu za chini ya maji hatupendi. Chini ya maji ni vitu mbaya sana. Huyo ni mtu mwenye hataki sasa kutumia agent, hataki kutumia agent alipe gharama, kwa sababu agent wanawaitisha pesa mingi. So ameona guy, huyu ni mjinga, huyu ni rahisi kumpata, huyu ako na passport.
Eh, nilijaribu kumuuliza story na ofisi, akaniambia huwa deal na ofisi.
Ehe.
Alafu akaniambia na nikienda siri za nyumba nisitoe. So mi nikafanya kujifanya tu mjinga, nikamwambia mi na respect mfanyika, yani employee wangu akiniandika ni respect, pia mi namrespect.
Alafu what if huyo rafiki yako hayuko hajarudishwa ofisini? What if rafiki yako ako kwa hiyo nyumba?
Sasa hapo ndo naogopa.
Sometimes
We enda kwa agent utafutiwe kazi kama ni kazi unataka. Enda kwa agent utafutiwe kazi. Acha nini na hizi vitu za mikato. Enda kwa agent utafutiwe kazi.
unaona vile huyo anamwambia hata Jicho Pevu anasema utaenda kutolewa kidney. What if rafiki yako ameambiwa lazima ulete wasichana watano wa Kenya, utawaconvince bora wakuje hapa then tukuachilie. Na sasa anataka kukuambia usimwambie.
Lucky Mom, huyo rafiki ya huyu amemdanganya, huyo rafiki huyu amemdanganya juu first place hakuna vile atakudanganya akwambia ati mimi nimekataliwa kwa nyumba fulani and then wewe u expect uende the same house yenye yeye alikataliwa.
Hey!
She's your friend. If she's your friend, mbona akudanganye uende nyumba yeye amekataliwa?
Anamdanganya ati yeye hakukuwa na passport aje.
Another thing, hii yenye anakudanganya ati boss wake ati huyo boss wake anajua ati hayuko, sijui ako kwa ofisi, mara ameenda Kenya. Huyo msichana anakudanganya. Vile huyu Jicho Pevu amesema, huyo ako na oda ya kidini tano, utaenda kidini yako itolewe.
Sawa, nimesikia.
Enda kwa ofisi utafutiwe kazi mama, wachana na huyo msichana.
Ama hujasikia, wewe hujasikia bado, wewe hujasikia bado. Watu wakuje hapa wakuambie.
Na yeye.
Watu wa tap screen, nyinyi watu wa tapini screen na mshare hii video because we want to save our life before iende kuharibika. We, hii ni kitu serious.
Wewe Shanice, hizo pesa zenye umetumiwa tafuta agent akufanyie nini, kama ni ya Saudi, process ya Saudi ukuje Saudi.
Hello.
Achana na mambo ya Oman.
Kwani ni lazima aende Gulf? Lazima aende Gulf? Si atanunua tu supu akunywe nyumbani.
Ama afanye biashara.
We, Lucky Mom,
Ha?
Hata hivyo nilisumbuka before nitoke huko na babangu ndiye alikufa.
Lucky Mom, Lucky Mom, saseni,
Poa,
Poa,
saseni.
poa.
poa.
Wewe msichana, nataka kuongelesha huyu msichana. Namsikiza nikiwa hapa chini, na mimi huwa naambia mtu life life, uko na kaujinga uko nako, uko na kaujinga kadogo, si kubwa lakini ni kadogo. Hebu fikiria maisha yako kwanza, jipende. Huyo msichana mwenye anakwambia amefukuzwa kwa nyumba, alipelekwa ofisi kwa sababu ya passport na igama. Unaweza jua aje ama wamechora na huyo boss atafute wasichana awapeleke huko, alafu muende mtolewe kidney.
Na mbona watu wa tap screen?
Unaweza jua aje ama hiyo ndio biashara yake?
Na mbona watu wa tap screen washare hii video? Kwa sababu kuna watu watajipata kwa mtego kama hii na ni serious. Umekujia mshene ama mmekuja tu kuangalia? Watu washare hii video because things are happening. Chris, endelea.
Okay, wewe hebu fanya hivi kama unajipenda, huyo msichana mwenye anakuconnect kwa huyo boss, kwanza mblock huyo boss, block yeye. Pesa wachana ati kurudisha pesa, usirudishe pesa kwa manyang'au. Hiyo pesa yako inaweza kuwa itakusaidia mahali pengine. Hiyo pesa tafuta agent. Tafuta agent mwingine mama, uende na agent, kwa sababu hiyo direct ndio unaona wasichana wanaenda wanakatakatwa, wanaenda watu wanatolewa kidney, wengine tunawaona huku kwa mabarabara, mtu yani ameumia kwa sababu alitolewa kidney, hana kitu ya kukula, alafu na wewe unaenda direct. Kwani unjipendi?
Alafu anasema wakati alitoka huko alikuwa na shida, babake aliaga na kurudi ilikuwa shida. Sasa umerudi.
Alafu arudi tena kwa shida. Mimi nitakwambia kitu moja tu, usikuje kutulilia hapa ati unataka fare ya kurudi nyumbani, hatutakutolea.
Nani alikwambia atatokezea kuomba fare kwa sababu hatarudi akiwa hai?
Na nimemaliza
Lucky Mom, Shani nimemjua. Shani, ngoja Lucky Mom.
kitu.
Shani, wewe ndio ulikuwa man babako alifariki juzi kwa Rengo Boroso TV, si ndio?
Hey.
Thank you. Lucky mom, thank you. Tiga mute.
Cheki Rakimam, nimeongea hivyo kwa sababu hawa watu unashidanga hapa ukipiga kelele ukisema wacheni kwenda direct, wacheni kwenda direct, na watu wanakuja kwa hii show, hakuna mtu akujui Kenya mzima, hii Saudi yote sioni mtu mwenye akujui, na unasemanga wacheni kukuja direct, wacheni kuenda direct, lakini huyu ni kama anataka kwenda direct, na hiyo direct na anaenda ana agent ataenda, halafu kuende aje? Lazima kutaenda vibaya, na kukienda vibaya atakuja tu kukulilia hapa, halafu wewe wakikuja kukulilia hapa utakuja kutuambia Vera Kimam, hebu tusaidieni huyu msichana, na ndiye alijiweka kwa hii mtego.
Imagine. Haki nimepiga nduru mpaka mate siku ingine saa ingine inaishanga kwa mdomo kwa sababu huyo msichana mwenye rafiki yako nakuambia hayuko hajatolewa kwa hiyo nyumba.
Yes.
Tayari hiyo red flag kubwa, boss anakuambia ukikuja hapa uweke siri za nyumba. Yaani hata siri peke hiyo the term siri peke yake hata ingekufanya masikio yako isianze kufanya kazi. Hujafika lakini ameanza kupea conditions. Kumaanisha utafika kwa hiyo nyumba uambiwe leta simu hapa, leta simu. Utakuwa na nguvu, utatoa nguvu wapi? Utatoa nguvu wapi?
Halafu ukienda una agent, watu watajuaje umeenda kwa hiyo nyumba? Rakimamu akitaka kukufuatilia atakufuata aje? Aje sasa?
Hiyo usema tu ni pole umepewa ya hiyo ni pole, hiyo pesa amekutumia 16K ni pesa kidogo sana. Hiyo sio pesa mingi, hiyo ni pesa kidogo sana. Tafuna hiyo pesa, hao Waarabu pia huwa wanatutesanga pia wao. Hiyo time wamekuestia ni mingi. Time is money. That is why mimi naambianga mtu ukitaka time yangu you have to pay for my time. Amekuentertain lakini ujue tu ni Mungu maybe Mungu ndiye amekusukuma hapa ukakuja comment section mpaka tumekuleta hapa juu at least ufungue watu wengine macho. Unaona? Ufungue watu wengine macho. Kuna watu wengine wanakaa wanafanya vituko na mabosses. Nyinyi ndio tulikuwa na nyinyi the other day tukifanya ile kesi ya Saudi Arabia, mtu alikuwa anataka kidney ya mtu, amemconnect, wamelipa pesa mingi, wamemtolea mpaka visa. Hiyo ilikuwa live live, si tulifanya ule msichana, si mulikuwa hapa, ule msichana mwenye alikuwa anajieleza hapa, Mjaluo, na ni mtu alikuwa na ilikuwa tu ni friend tu, walikuwa wanajuana tu maisha ikiwachapa Kenya, unaona. Sasa huyo ni mwenye mlisafiri na yeye kwenda Oman. Watu wanaendanga wanabadilika. Na tena wewe vile ulienda nyumbani, hata unajua watu wajuangi hata Nairobi kuna kazi hata ya 20K, hata ya 30K. Kwanza kama ukiwa ex Gulf. Lakini si ati ni bahati, lakini huwezi kosa ya 2015. Ni wewe unajiongea na kazi yako ijiongee. Sio lazima uende kufanya kazi Gulf. Huyu anasema hawezi mtrust juu walikutana airport. Pia yeye kimemramba sasa, ameambiwa ni ulete wasichana kama 10 ndio tuone kama utakuwa mkubwa.
Hata ni kazi, ni kazi amepewa na hao mamadamu.
Na wewe ni
Rakimamu ni kazi huyo mwanamke amepewa na hao mamadamu. Hebu tafuta wasichana, tutakuwa tukikupea hii, tutakuwa tukikupea hii. Na kwa sababu wewe mlijuania kwa passport, kwa nini, kwa airport, sasa wewe utaona ah, huyo ni rafiki yangu, si hata yeye ako Gulf, wacha mimi niende. Ukienda ni wewe unaenda kutolewa kafara.
Na watu wa Oman, mtuambie kutoka Oman kwenda Lebanon unaweza panda gari? SK.
Mimi yenye ninajua ni Dubai na Kuwait.
Remember
Hiyo ndio ninaona wanaendanga na gari, lakini ya Beirut ya Lebanon sijui yake. Hiyo sijaijua.
Ah.
Juu kama sahi boss wangu walienda jana Kuwait, wanarudi next week after 7 days. Mi peke yangu ndio niko kwa nyumba, so Kuwait na Dubai ndio najua wanaendanga na gari, lakini hii Lebanon sijui.
Kuna mtu anasema hata anafaa ubai bale ya mtumba uanze kazi Kenya na hiyo pesa. Hiyo ni maana imeanguka from heaven. Ukisema unarudisha pesa na watu walikuwa waende wakukule bana. Block hao watu wapumzike vile wewe utapumzika pia wewe. But tuache tamaa.
Hiyo ni sioni kama ni mzuri. Ukiona mtu anakuita direct, hapana, usikubali. Usikubali, tujipende, let us love ourselves. Na hata wewe there is a reason why God alikurudisha nyumbani. Maybe Mungu alikurudisha nyumbani ukuje ukose kazi, tupate hao makoni women wenye nakutaka uconnect direct, ufungue watu macho. Na inajua hii kesi yako itakuwa imefungua watu wengi macho, hata inaweza kuwa ijakusaidia wewe, lakini itasaidia watu wengine. Mtu atajua tu wenyewe. Mtu akiniambia na mambo ya direct is a no. Na ujue hata hizi kidney peke yake hazitolewi hapa peke yake, hazitolewi kwenda huko hizo nchi, hata Nairobi zinatolewa. Watu wako na marooms wanatoa watu kidneys, unatulia. Sasa
Lucky Mama, hebu pandisha huyu Mr. Dan, mimi nishuke. Kuna kitu anataka kuongea, I think.
Ngoja nimpandishe.
Yes.
Namuona amesema Miss Dani, ngoja nimpandishe. We need to learn from this one. Kama kuna mtu ako na anasikia kuna kitu inamfinya, apande hapa juu, at least we advise one another. Mjue tunamaliza saa 7 na 18. You take a maximum of 2 hours.
Hello, saseni.
Lucky mom, Lucky.
Poa.
Nataka kuambia huyo mrembo kitu moja. Hiyo kitu imeniuma sana. Nilikuwa na beshte yangu wenye walitangulia kwenda Gulf, mimi nikabaki. So vile nilibaki, kubaki kwangu ni kama Mungu alikuwa anajua. Nilikuwa nimefanya training kila kitu, nilikuwa na ball. Sasa nikarudi, nikaambiwa nitoe mimba, nikamwambia we, mi sijaitoa mimba, wacha tu nizae. Kama Mungu alikuwa amepanga naenda Gulf, nitaenda. Nikazaa, nimemaliza, mtoto amefika 1 year, nataka kuenda Gulf. Huyo beshte yangu akanipigia simu, hajai niongeresha, lakini sasa akanipigia simu wakati amesikia nimerudi shule. Akaniambia, my dear, mambo poa, niko na mtu hapa anataka msichana na analipa 60K ya Kenya. We, nikauliza kama rafiki yangu ya Kisaudi hawajai lipo hiyo pesa, mimi ni aje? Mimi ni fresha, ni aje nilipo hiyo pesa? Nikamwambia tunajua everything iko shule, nitafanya aje? Huyo jamaa akaniambia, we, huyo bosi wako anaweza kulipia kila kitu itoke shule ukuje direct. We, mimi hapa sasa nikajua kimeumana. Nikaanza roho yangu inaniambia hapana, hawa si watu wako genuine, ni aje wanaweza nilipia hivyo vyote niende direct, mbona wataki niende na agency? Nikamwambia hapana, wacha nifanye hivi, nikuje na agency yetu. Akaniambia hapana, wewe kuja direct. Siku ngapi? Wewe msichana, pinda maisha yako sana. Siku tatu nne, nikasikia huyo msichana amefanya nini? Ameenda amefanyiwa operation, sijui alimtoa kidney, atembei, afanye nini. Saa hii ako Saudi kama kitu ingine, si hata Saudi, sijui ni Oman. We
Hebu watu wa tap screen, watu wa tap screen, watu wa tap screen by the way, kwa sababu wewe alikuita, kwa hivyo wakati ulichelewa kwenda, yeye ndio akafanyiwa hiyo operation.
Ni kama hiyo ndiyo alikuwa anataka niende nifanyiwe, mimi nikufe niache mtoto wangu yeye asurvive. Ni kama aliambiwa atafute mtu, so akataka kuconfuse watu.
Na si watu wa tap screen, watu wamekuja hapa kuombea tu, watu wa share tu video because we want to help one another.
So ndio naambia huyu ndio naambia huyu mwanadada kama anataka kuenda, enda tu na agency mzuri,
Anaenda, mbona aende Omani na anataka kutoka Oman?
hiyo inaweza kupeleka.
Msichana si alitoka Oman, anaenda Oman, mchanga ikikukataa urudi huko.
Ah, ah, si aende Saudi, mbona lazima aende Oman? Kwani si tuko Saudi na tuko safe?
Ndio nasema sio lazima aende Oman. Unajua huyu anaelewa vizuri na wengine mahusia anasema hivi sasa kwa kwera maigaro sema igaro usingikiro. Sidhani kama utaenda Oman ama wachawi saizi bado hawajalala, wanaendelea kufanya somersault.
Ndanya gokweta beregeti getondo igo omwesike oyo nataete gokobereka kende.
Hmm?
Atarakubona aye nataete gokobereka kende.
Ah, hiyo pesa yenye unasema, hiyo pesa amekutumia ya medical ni kidogo, yenye pesa yenye wataenda kutengeneza kutoka kwa mwili yako ni mingi. Yaani mwizi akuja kukuibia, Umunyang'anye hata ka belt, hata kasimu, unaenda kutafuta huyo mwizi umrudishie yako ka belt kake.
Kila kitu. Enda kwa agent saa hii, hata naweza kupea mtu mwenye ako genuine, uende medical upate boss, ukuje Saudi. Wachananga na maneno mingi. Hizi vitu za kwenda direct, hizo vitu saa hii ndio watu wanalia nayo.
What if mtu arudi the same house direct? Kuna shida, kuna shida tena kubwa. Tumekatanga kama bosi wako anakupenda akununue kwa ofisi, kwani wachani kujilazimisha kwa watu.
Yeah?
Kama bosi wako anakupenda akununue kwa ofisi. Watu wengine mnapenda kujipendekeza.
Aje tena.
Ikiwa bosi wako anakupenda usiende nyumbani tena useme unarudi hapo.
Kusema
Akununue kwa ofisi kwa sababu atakutesa kushinda vile unajua ukiwa kwa contract anaangalia value ya pesa yenye alikununua. Lakini ukirudi hivi hivi atajua tu wewe hujipendi. Hakuna hasara unampeleka. Utaingia kwake the first few months akate pesa yake ya ticket. Wenye wamerudi kwa the same house wataconfirm. Wengi wao ukirudi anakukata pesa ya ticket, hapo sasa anakuwa mwingine. Lazima akate pesa ya ticket. Most of them wenye nimeongea na wao wengi wanasema like mama, ni imagine ni leo ndio nimemaliza kulipa pesa ya ticket. Anaweza kuwa anakukata 300 300 ama 400 400 mpaka aishe, alafu ukumbuka haja kununua tena. So watu wakuwe very careful, unakatiwa hadi wifi. So mtu asiwahi kukuambia hata Nairobi yenyewe mtu anakuambia oh, kuna kazi zingine hapa.
tujipende.
Saa hizi watu wanatafuta pesa usiku na mchana, they can use any means. Na hata mtu akisema ati unaenda kutolewa kidney, kwani ni wewe? Kwani wewe ni wao? So long as pia yeye asaidike penye yako, ambiwe ukileta hao wasichana 10 ndio tutakuachilia kutoka kwa hii nyumba. I can confirm kuna mwenye alikuwa anakatwa salary yote eti hadi 5 months juu ya ticket.
Kwani mama, wacha nikuulize, kwani ukirudi the same house anakukatanga ya ticket?
Wengi wao wanakatwa, most of them. Ni mmoja mmoja tu wakati, lakini wengine wao wanakukata. Mimi nilitaka kurudi direct but sitaki tena.
So
Saizi so long as we ni ex girl, kama we ni ex Saudi na unataka kurudi Saudi Arabia, siku hizi watu wanarudi haraka wenye wamesha kuwa ex kushinda wale wageni. Jua uende training.
eh,
Leo ni kwenda kwa ofisi, unachukua video unasema my name is Debra, I've worked in Saudi Arabia, ninajua kupika watoto hivi na hivi na hivi, vile naonanga watu wanasema videos. Unaenda unapika pika watoto na bwana hapo, hiyo video yako inasambazwa, mtu anakuchukua.
Lucky mom. Unasema unajua kupika watoto. Kuna video niliona.
I can cook the children. I can cook the children.
Kuna msichana ametrendishwa by the way.
Si ndio?
Nimeona hiyo video imefika sijui 1 million views. Mwenye alipost ile video pia alikuwa anafikiria I can cook babies, me work is iron.
Ehe. Walikuwa wanasema watu walisema ati ni Mkisii, ati alikuwa anasema Saudi Arabia.
Bora tu apate kazi.
Lakini kila kitu mbona wanaonea Wakisii? Kila kitu ni Wakisii. Sisi ndio tuko Wakisii to the world anyway.
Sawa, watu
Eat
I
wakuwe very
baba.
can ask madam. Oi,
wewe Shani, hebu kulisha hao watu block. Kulisha hao watu block, uanze maisha yako. Huo msichana yeye ajue vile hata atalipa hiyo pesa. Huyo sio shida yake.
Anze huyo rafiki yako mblock, yeye naye lazima huyo kwanza ako kako kwa hiyo nyumba. Huyo ako kwa hiyo nyumba na utapata ni kidney wanatafuta.
Na mimi hata nina I'm just
Huyo ako kwa hiyo nyumba. Lakini mam, ngoja, hata hakusikia red flag akimwambia, anamwambia ati hiyo nyumba yeye alikataliwa, alafu tena anafika na kuambia ati hapana, lakini bosi anajua nilienda Kenya. Huyo mblock kwanza, yeye mblock. Niko sure tena utakuja kuambia Lucky Mom, ukimblock ataanza kukutafuta na namba ingine, ndio utajua there was something fishy. You just try to block her, ndio utaelewa Mungu amekuokoa.
Yeah, na umesaidia pia watu wengi.
niko na swali, niko na swali,
We mi hata siwezi enda huko. Kama nilienda na agent but
niko na swali.
Anataka kafara ya Eid.
alinisumbua.
Ndio naona.
Ngoja Lucky, hebu Shani unasema aje?
Nasema siwezi rudi huko kama niliendanga na agent, lakini agent alikuwa mjinga, alinisumbua, ndio nikakuja kurudi home. So huko singejaribu.
Uende direct.
Niko na swali la kimama. Niko na swali, kuna beshte yangu
Mm.
alikuja ako job Saudi. Sasa huyo dem amefanya kazi mwaka mmoja, boss amekuwa akimlipa tu vizuri, lakini sasa huu ni mwaka wake wa pili, amefanya kazi miezi 8 hajawahi lipwa. Hata aliwahi Kemboi akashikwa na polisi akarejeshwa kwa ile nyumba tu. Na sasa vile ameregeshwa huko, madamu wake akasema yeye hawezi lipa hizo pesa kwa sababu si yeye alimleta kutoka Kenya. Mzee mwenye alimleta ako kwa jela, kwa hivyo akae angoje mpaka wakati mzee atakuja ndio aanze kumlipa. Na huyo madamu akamwacha kwa nyumba na mtoto na ameenda Jordan. Sasa hata akijaribu kupigia agent, agent hawamsaidii, na mwenyewe anasema kumbe hii muda yote hajawahi tafutiwa ikama. Sasa nashindwa kesi kama hiyo, mtu anaweza saidika vipi?
Aende tu deportation ya wampeleke.
Alafu niwaulize,
Mm.
Mm.
like ma'am, ndo nilikuwa nauliza. By the way, nimesikia hii kitu watu wakisema eti si lazima utafutiwe ikama. Hiyo kitu ni ukweli?
Nani alisema hivyo? Kama lazima
Sasa Lucky Mum umesema aje aende deportation?
aende deportation, aende embassy. Kama unamjua nipe, mchukua namba yangu anitafute nimuelekeze. Huyo mtoto mwenye ameachiwa anatoshana aje?
Okay, sawa. Sijajua, sijamuuliza anatoshana aje, but nitamuulizia.
Huyo mwenye anauliza kama pia ikama ni lazima without ikama huwezi pewa exit. Exit ikama ndio inazaa exit. So na huwezi pita airport hata ukiwa na ticket without exit. So ikama ni kitu ya muhimu sana kushinda vitu zote. Hata ukuwe na tiketi yako iko ready, ukifika airport na tiketi yako itakuwa kama toy.
Lucky mama wakumbushe vile nililia Saudi airport, wakumbushange. Ninafika niko na ticket lakini exit hakuna, boss haja sign. Unakaa and you know hao watu they don't care. Hakuna mtu atakusikiliza. Huwezi pita hata the first door ya kuenda huko. Mtu asikudanganya ati kama si lazima. Juu hata ukienda kwa ofisi wakipeana ile exit hiyo ikama yako inabaki huko, ndio system inasoma hauko, ushatoka, usha exit. Lakini mwenye anakudanganya ati hakuna ikama, katiwa ticket bila hiyo ikama, ufike airport uone kama utapita. Utapita.
Alafu tena kitu ingine nawauliza, ni kuna beshte yangu mwingine ni Kemboi. Alikuwa ananidanganya eti wakati wewe ni Kemboi unaweza jikatia ticket. Aje?
Ukiwa we ni Kemboi utajikatia ticket, ndio unaenda kwa embassy kwanza, ukuwe cleared out, upewe appointment, alafu wakutengenezea hiyo exit temporary, wakupee, yani inaitwa temporary travel document. Wakishakupea wakikutengenezea, utajikatia ticket. Sasa ni kama kipassport wanakupea, iko kikaratasi hivi, iko na picha yako na duration yake ni 6 months. So unaweza sasa tafuta mtu akukatie ticket ama ujikatie ticket na hiyo temporary passport. Unaenda. Kwa sio Kemboi wote wanaendanga deportation.
Na for
Unaweza kaa penye unaishi uende wa appointment kwa embassy utengenezewe exit ndio uweze kujikatia ticket sasa ukishapewa temporary travel document.
Oh,
Yeah, lakini watu wengine unajua
Lakini ma'am, niko na swali.
Kemboi wengine wanatakaga vitu za free. Mtu anaweza sema mi nitaenda deportation nilipiwe na government. Yeah. Uliza SK.
Mama, ule msichana Kemboi mwenye alikuwa anachapwa alipata usaidizi akatoka kwa ile nyumba ama penye walikuwa wanamchapa?
Alitoka kwa hiyo nyumba na hao wasichana walisema watamrudishia pesa yake. Ako safe sahi.
Oh, thank to God. Asante, ndio nilikuwa nataka kujua.
Na ujue huyo msichana alikuwa ameshalipa rent, alilipa rent ndio wakaanza kumhangaisha hivyo. Walimng'oa hadi nywele. Lakini ako safe as we speak right now.
okay. Mm. Na kuna kitu hapo umesema eti mtu akirudi the same house Kama mimi kuna mahali ninafanya kazi, niko na watu wenye wamefanya kwa hiyo familia, like mtu amekwambia nimefanya like 6 months, naona hawajai, yani hawajai fika mahali tuseme wageuke, kwa sababu mpaka mwingine walimpatia tiketi ni kuja ndege ikamwacha. Bado sijui bosi wake alitoa pesa, sijui tena ndio hiyo ndege sijui mbebe nini nini, na hawajai mkata pesa.
Ina depend nakwambia, lakini most of the bosses huwa wanakata. Wengi wao wanakata. Ni mmoja mmoja akati, wengi wao wanakata. Naona masaa yangu ya kuenda Facebook imefika, tukutane Facebook saa 7:40.
Eh,
Nitaanza na 40. Leo siku masaa inaenda mbio na nawakumbusha kuwa nauza mchele na sukari by the way, muni promote. Na, napendanga watu after the show wao wanakujanga kwa inbox yangu. Namba yangu ndio hiyo 0727 846.
Na uko wapi?
Mi nakuanga TZ lakini na supply mchele Tanzania na Kenya. So in case unataka mchele hiyo ya Tanzania, you make your orders, brown sugar. Kama unataka kufanyiwa shopping ya nyumba pia unaweza niambia. Facebook wapi? Facebook
Na hiyo mchele hiyo
Black Mom Debra Nyanchoka.
na nikuulize hiyo mchele,
Mm.
nikitaka for example, si ni ile ya Tanzania mzuri, nikitaka for example egende Nairobi ng'aki bono eraire.
Inafika vizuri sana. Mimi ndio nitafikisha Mombasa, nafikisha. Delphine, nimesikia mtu akisema niwapee bei. Huwa sipeanangi bei kwa sababu ya scammers wenye wanaibianga fans wangu. That is why huwa napeana namba yangu juu niko sure mtu mwenye anataka mchele atachukua namba yangu aniambie like mom, nimetoa namba kwa TikTok 0727, ndio maana nimeiweka kwa screen 846930. So unakuja kwa inbox yangu, niko sure ule mwenye anataka mchele atakuja. So I want to protect my fans kwa sababu scammers wengine wanakuja hapa Kisii naenda.
Hata mi
Hello? Hello? Yeah, so the reason why sipendi kutaja taja prices hapa ni kwa sababu ya ule scammer mwenye anatumia picha zangu. Ameibia customers wengi sana. So ukitaka mchele wewe kuja. Namba yangu ndio hiyo 07278469.
alafu
Hizi dakika zenye naenda kutulia ni zenye nachukua order.
sukari ni
Eh?
Sukari ni gani? Ni hii white ama ni hiyo brown?
Brown sugar. Nauza tu brown sugar na mchele. Lakini ukinunua hizo vitu kwangu unaniambia like mama, unaweza nibaia mahindi hata gorogoro tano hata gunia moja hivi, na nitakubaia na nitakutumanishia hizo vitu mpaka penye zinaenda.
Hmm.
Mafuta ya kupika nini, ile yenye utataka tu, hata chakula ya mtoto nitawabaia tu, so long as unipromote, zingine nitakufanyia.
Ngoja kwanza kutoa we ashatoa namba na mi nilikuwa nataka kuchukua namba. Ngoja
Nimalize show, naona watu wanapiga piga, tutaongea.
ngoja kwanza ngoja nitoe namba
Okay, toa namba 0727
kidogo tu niandike mahali.
8. Okay. So wale wenye wanataka, ukitaka mchele chukua namba yangu ni 0727 846 930, that is my number. Show yetu ya hapa inakuanga kutoka 11 up to 1. Inachukuanga 2 hours kila siku. Na pia ukipata chance ya kuingia morning devotion, tunafanya morning devotion yetu. Kuna mtu amesema screenshot. Yeah. Tunafanyanga morning devotion yetu saa 11, between saa 11 to 6. So pata chance kujeni tu. Alafu show ya Facebook inakuanga kutoka saa 7 mpaka saa 8, lakini sasa vile tumechelewa itaanza tu.
07
Umechukua?
27 30. Sawa, na kutext WhatsApp. Nishatoa.
Okay. Okay, thank you. So guys, bye, tuonane kesho. Next tunaelekea Facebook sasa.